Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 9 ya msimu wa pili, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii nzuri iitwayo The Football. Katika sehemu tulikuwa tumeishia pale ambapo Mathayo Murumbi alikuwa anaelekea Ikulu. Ilikuwa ni baada ya varangati kutokea kati yake na rais, na rais alikuwa anataka apelekwe ndani, yani afungwe gereza. Lakini mwishoni alipokuwa amekutana na mtaalamu Helebert, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, akampata wazo la kwamba anamhitaji sana Mathayo Murumbi. Baadaye akawa ametoka na kuongea na Meshack Jumbo. Akamwambia kwamba anamhitaji sana Mathayo. Lakini Mathayo kama amefika pale na kama amekutana na rais. Rais akamwambia Mathayo, karibu sana, pole na matatizo yaliyokuwa yamekutokea. Kumbuka matatizo hayo yote yalikuwa yamesababisha rais mwenyewe, akasema Dr. Vivian. Asante sana mheshimiwa rais, akasema Mathayo na kumtazama Meshack Jumbo. Mzee, nimekuja kuifanya ile kazi uliyokuwa umenieleza. Mathayo, kabla hujaifanya hiyo kazi na mazungumzo naye mafupi, akasema Dr. Vivian na kusogea pembeni. Nadhani Meshack Jumbo amekwisha kueleza kuhusiana na Helmet, amegoma kabisa kuondoka hapa bila kukuona. Ametokea kuamini sana, hivyo nataka umpeleke mahala alipokuwa ameandaliwa kisha urejea hapa Ikulu na mazungumzo ya muhimu sana na wewe, akasema Dr. Vivian. Sawa mheshimiwa rais, akajibu Mathayo na wakabaki wakiwa wanatazamana. Kuna taarifa zote kuhusiana na maendeleo ya Teresa? Taarifa ya mwisho ambayo nimepata, alikuwa hajazinduka bado, lakini madaktari wamenihakikishia kwamba anaendelea vizuri na atazinduka. Tuendelee kumwombea, akasema Dr. Vivian kwa sauti ya upole sana. Mathayo, hilo tu ambalo nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Sasa ni wakati wa kuweza kumuondoa Element Brian na kumpeleka kupumzika. Akasema Dr. Vivian kama amegusana na Mathayo hadi sebuleni kwake. Element, rafiki yako Mathayo tayari ameshafika. Akasema Dr. Vivian na huku akitabasamu. Element Brian akatabasamu pia baada ya kumwona Mathayo. Simfahamu Mathayo lakini nimetokea kumwamini mno. Asante sana Mathayo kwa kuja. Niliomba uwepo karibu yangu wakati nikiwa napelekwa mahali na nitakapokuwa ninaishi. Akasema Element, usijali mheshimiwa waziri, uko salama. Akasema Mathayo na kutaka apewe utaratibu wa namna atakavyoweza kumuondoa Element pale Ikulu. Meshack Jumbo akamueleza kila kitu namna jinsi walivyokuwa wamepanga, na Mathayo akatoa maelekezo yake, alafu wakamchukua Helebert na kuondoka naye kumpeleka sehemu ya siri. Tulikuwa tumeishia hivyo msikilizaji, na nikakuahidi kwamba katika sehemu ya 9 tutaanzia Washington DC Marekani, na itakuwa hivyo. Na mimi director na mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix, na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi ndani ya SMX App. Endelea kubaki na mimi, nitakuwa na mengi kujuza katika simulizi tamu itwayo The Football. Washington DC Marekani. Kikao alichokuwa amekiitisha rais wa Marekani Mike Straw kwa ajili ya kuwasilisha pendekezo lake la kwenda Tanzania kilimalizika bila kupata mwafaka. Wajumbe wa kikao kile hawakuridhia wazo la Mike la kwenda Tanzania kuonana ana kwa ana na Rais Dr. Vivian na kumaliza mzozo uliopo. Badala wajumbe walikuwa wanataka kuanza kikosi ambacho tayari kimetumwa kwenda Tanzania kuchunguza kuhusu shambulio lile lililokuwa limetokea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere acho kifanye uchunguzi wake, na kama kutatokea ulazima wa Mike Straw kwenda Tanzania basi wataamua. Lakini kwa muda huo hali ya usalama wa Tanzania ilitosha kwa rais wa Marekani kufanya ziara. Pamoja na mvutano mkali uliojitokeza katika kikao hicho, bado Mike Straw alishikilia msimamo wake wa kwenda Tanzania kuzungumza ana kwa ana na Rais Dr. Vivian. Kikao kilimalizika bila mwafaka, na Mike Straw kwa kutumia nguvu yake kama rais akaagiza ndege yake iandaliwe kwa ajili ya safari ya kwenda Tanzania ambayo alipanga kuanza saa 4 za usiku. Baada ya kikao kile kumalizika, akampigia simu Willy Gardner. Willy, nimefanya maamuzi na kwenda Tanzania. Mheshimiwa Rais, Gardner akashangaa. Useme chochote kile Willy, nimeamua kwenda Tanzania kumaliza ile swala. Nataka kuonana ana kwa ana Dr. Vivian na kulifikisha mwisho ile jambo. Ni mimi ndiye ambaye nilianzisha ile swala, na kama nisipochukua juhudi za kuweza kulimaliza basi litaniletea matatizo makubwa sana. Hivyo basi nataka nipate taarifa zote za kuhusiana na yule mtoto wa Dr. Vivian ambazo naamini kabisa zitanisaidia sana kuweza kumshawishi kukubaliana na matokeo yangu mimi, akasema Mike. Lakini Mheshimiwa Rais, hali ya usalama kwa sasa hivi nchini Tanzania si nzuri na sikushauri ufanye hivyo unavyotaka kufanya. Willy, hakuna anayeweza kunizuia kufanya jambo lolote lile. Ninao ulinzi wa kutosha na hivyo siwezi kabisa kuogopa kwenda katika nchi ndogo kama Tanzania. Naomba faili yenye taarifa zote za kumhusu mtoto wa Dr. Vivian linifikia hapa kabla ya saa 3 za usiku, kwani inaondoka saa 4 za usiku wa leo, akasema Mike na kukata simu. Lazima nifanye juhudi za kuweza kulimaliza hili swala kwa njia yote ile. Na njia pekee ninayoona kwa sasa hivi ni kwenda Tanzania mimi mwenyewe na kuzungumza na Dr. Vivian. Sitaki Element afahamu kuhusiana na mpango wa kumuua, akawaza Mike.
Dar es Salaam, Tanzania. Baada ya kumfikisha Helmet Brian mahala ambako iliaminiwa ni salama zaidi kwa yeye kuwepo, Mathayo na Meshack Jumbo akarejea Ikulu kama alivyokuwa ameelekezwa na Rais Dr. Vivian. Moja kwa moja wakaelekea katika sehemu ya kupumzika. Mathayo, Rais akaanzisha maongezi. Awali ya yote naomba nikushukuru sana kwa yote ambayo uliyofanya leo hii na vile vile kukupa pole kwa matatizo ambayo yaliyokupata usiku wa leo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Yote iliyotokea ni sehemu tu ya kazi. Ninamshukuru sana Mzee Meshaki kwa kuniondoa mikononi mwa polisi, lakini naomba nikuweke wazi Mheshimiwa Rais kwamba si mimi ambaye niliyemuua Dr. Robert Mwainamela. Kuna watu waliomuua na mimi nikaangushiwa tu mzigo ule mzito sana wa mauaji. Naomba uniamini na unisaidie Mheshimiwa Rais katika hilo, kwani jeshi la polisi naamini kwamba hivi sasa wananitafuta kila kona hadi wahakikishe kwamba wamenipata na kunifikisha mahakama kwa kosa la mauaji. Akasema Mathayo, usihofu Mathayo, swala lako limekwisha malizika. Tayari nimekwisha toa maelekezo watafutwe wauaji halisi na wewe uachiwe huru, kwani hauhusiki kwa namna yoyote ile licha ya mauaji hayo kufanyika nyumbani kwako. Akasema Dr. Vivian. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuniokoa. Akasema Mathayo kwa furaha kubwa sana. Mathayo, nikueleza kwamba kuna mambo muhimu ambayo nilikuwa nataka tuzungumze. Nimeamua kufunguka kwako na kukueleza baadhi ya mambo ambayo unapaswa kuweza kuyafahamu. Nimechagua kukuamini wewe na Mzee Meshaki na kuamua kuwaeleza baadhi ya mambo yangu ya siri, na naamini mnavyo vifua vya kuweza kuyahifadhi haya mambo, kwani sitaki kabisa kusikia mambo haya yametoka vinywani mwenu na kuwafikia watu wengine ambao hawataki kabisa kuyafahamu. Akasema Vivian kunyamaza, kisha akaendelea. Mathayo, nilikuondoa katika shughuli zako za biashara na kuomba unisaidie kuweza kuchunguza nani aliyemuua babangu. Wakati ukiendelea na uchunguzi wako nimekuzuia mara mbili usiendelee na uchunguzi. Nilifanya vile kwa sababu kuna mambo ambayo sikutaka kabisa uyafahamu, kwani endapo kama ungeendelea zaidi na uchunguzi basi ungeweza kuyafahamu. Hata hivyo nilikuwa najidanganya tu, kwani kila nilivyokuwa najaribu kukuzuia ndivyo ulivyokuwa unakaribia kuyafikia mambo hayo ambayo sikutaka kabisa uyafikie. Baada ya kutafakari nimegundua kwamba kuna ulazima wa kuweza kueleza ukweli, na nimekuita hapa kukueleza ukweli mtupu, na nina hakika baada ya kumaliza mazungumzo haya tutakwenda sawa. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Ulinifuata ukanieleza kwamba una mashaka na Dr. Robert na ukaniomba kuhusu mchunguzi, nikakataa. Nilikataa kwa sababu Dr. Robert ni mtu ambaye anayafahamu mambo yangu kadha wa kadha ambayo wengine hawayafahamu. Kwa ufupi ni kwamba naweza kusema kwamba ni mtu ambaye niliyemwamini sana. Nilijua kwamba kama utamchunguza Dr. Robert lazima kuna mambo ambayo utayafahamu kuhusu mimi ambayo sikutaka kabisa wewe na au mtu mwingine yote aweze kuyafahamu, kwani yangeweza kuniletea matatizo kama rais endapo kama angefika kwa mahasimu zangu wa kisiasa. Pamoja na jitihada za kuweza kukuzuia usimfanyie uchunguzi, lakini bado ulijikuta unalazimika kufanya hivyo kutokana na umuhimu wake katika uchunguzi wako. Sijui kama Dr. Robert alikuwa anatumia ukaribu wangu kuweza kufanya mambo mengine kama ambayo uliyogundua kwamba alikuwa na mashirika na Marekani. Sikulifahamu hilo, na kama ningeweza kulifahamu hilo mapema ningelikwisha muondoa katika serikali yangu ya zamani sana. Niliamini Dr. Robert ni mtu safi na mwadilifu sana, na uadilifu wake si wa kutiliwa shaka hata kidogo. Uliponieleza kwamba Dr. Robert ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanashiriki katika mpango wa kumuua Waziri Herbert Brian na kwamba amekuwa anatumiwa na Marekani katika mambo yao mbalimbali hapa nchini, nilishtuka sana. Nilikuwa naishi na nyoka mwenye sumu kali. Uliponieleza kwamba yuko nyumbani kwako, nikamtuma Meshack Jumbo atume watu wake wakamuue. Niliamini endapo kama ungeweza kumhoji basi angekueleza mambo mengi sana kuhusu mimi, kitu ambacho sikuwa tayari kabisa kitokee. Sura ya Mathayo ikabadilika baada ya maneno ya Dr. Vivian. Yu akauliza kwa hasira. Meshack na Dr. Vivian akatazamana. Mathayo, kaa chini, endelea kumsikiliza rais kwani ana mambo mengi sana ya kukueleza. Akasema Meshack Jumbo. Siamini kabisa kumbe wewe mzee umeshiriki katika jambo hili. Nakuamini sana mzee wangu na siamini kabisa kama leo tumenitenda hivi. Akasema Mathayo. Bado tafadhali kaa chini, bado kuna mengi sana nataka nikueleze. Yale yote ambayo ulikuwa umetaka kuyafahamu kutoka kwa Dr. Robert utayapata hapa, nitakueleza kila kitu. Akasema Dr. Vivian, na Mathayo akakaa chini, lakini alikuwa amekasirika mno. Mathayo, naomba uelewe kwamba si jambo jepesi kuamua kufunguka mambo kama haya kwako. Mambo ambayo sikutaka kabisa uyafahamu kabisa, lakini kutokana na umuhimu wako nimeamua kuweza kufunguka kwako kila kitu. Na nakuomba hata kama utaumia kiasi gani basi uvumilie tu hadi hapo nitakapomaliza. Akasema Dr. Vivian. Sawa Mheshimiwa Rais. Akasema Mathayo huku akiwa anatikisa kichwa kuonesha kushangazwa kwake mno na maelezo yale ya rais. Baada ya kumwona Dr. Robert nikawasiliana na polisi na wakafika nyumbani kwako mara moja, na ulipokuwa umefika tu kati wangu nguvuni. Lengo lilikuwa ni kuondoka katika uchunguzi ambao ulikuwa unaufanya usifikie mahali ambako sikutaka ufike. You wanted me to go to jail? Akamaanisha kwamba unataka mimi niende jela? Akauliza Mathayo kwa ukali sana. Nitaka kuondoa usiendelee na uchunguzi. Akasema Dr. Vivian, na Mathayo akamtazama kwa hasira sana. Kwa hayo yote niliyokufanyia, kwa nini sasa ukanifanyia haya mambo Mheshimiwa Rais? Jambo gani baba nililokufanyia Mheshimiwa Rais hadi ukafikia hatua kuweza kufanya maamuzi kama hayo. Nilifanya kazi yako kwa moyo na kwa kujituma, lakini kumbe nyuma yangu mimi uko unapanga kuniangamiza. Akasema Matayo. Matayo, kama nilivyokueleza kwamba jambo hili sio rahisi kwangu. Unadhani ni jambo rahisi kuweza kukuita hapa na kukueleza yote? Lakini nimeamua kuweka kila kitu wazi kwako ili baada ya kutoka hapa tuwe wote katika ukurasa mmoja. Naomba uendelee kuwa mvumilivu na usubiri hadi nitakapomaliza kile ambacho nilichopanga kukueleza. Tunaelewana Matayo? Ndio Mheshimiwa Rais, akajibu Matayo. Mzee Meshaki hakukubaliana kabisa na kile ambacho nilichokuwa nataka kukifanya na akatumia akili yake kuweza kukuondoa katika mikono ya polisi. Alipoeleza kama nimekuchukua kutoka mikononi mwa polisi, tulishindwa kabisa kuelewana, japokuwa nilikuwa naongea kwa ukali, lakini kwa ndani nilikuwa na hofu kubwa sana, kwani tayari nimekwisha kuogopa kwamba utafahamu mambo yangu, jambo ambalo linaweza kuniweka katika matatizo makubwa sana. Baadaye nikatafakari na kugundua kwamba bado ninakuhitaji sana, na ndio maana nimekuita hapa kuamua kukueleza mambo haya yote. Akanyamaza na kumtazama Matayo, akaendelea. Kubwa ambalo sikutaka ulifahamu na ambalo niliamini endapo kama ungemhoji Dr. Robert angeweza kukueleza ni kuhusiana na mahusiano yangu na kampuni ya Tanbest Gemstone Limited. Tayari unazo taarifa za mimi kuwa na mahusiano na kampuni hapa ya Tanbest, na nimejilaumu sana kwani kitu ambacho nilikuwa najitahidi sana kukizuia, lakini hatimaye umekifahamu. Hata hivyo nimeona kwamba nikueleze kwa kina ili uweze kuelewa kwa nini naamini taarifa hiyo uliyoipata haijakamilika. Akanyamaza tena kwa muda na sekunde kadhaa, halafu akaendelea. Ni kweli kampuni ya Tanbest ni kampuni yangu mimi. Akanyamaza na kumtazama hata akaendelea. Hii kampuni awali ilikuwa ya Rais Arnold Mubara ambayo alianzisha kabla hata ya kuwa rais, na baada ya kupata urais alishindwa kuendesha kutokana na kutingwa na majukumu mengi, hivyo ikaanza kusuasua, na kwa kuwa alikuwa na mahusiano mazuri na baba akamtaka amuuzie. Baba hakuwa na fedha za kuweza kununua kampuni, hivyo akawatafuta wenzake wakaungana, ambao ni marehemu George Mzabwa na mwingine ni marehemu pia anaitwa Isidori Mteka. Walifanikiwa kununua kampuni hapa na kuanza kuiendesha kwa pamoja, lakini baadaye kukatokea mvurugano, na chanzo cha mvurugano ilikuwa ni George Mzabwa. Baba hakuwahi kabisa kunieleza chanzo cha mvurugano huo, ila alinieleza kwamba kutokana na ukorofi wake George Mzabwa alipewa mgao wake na kuachana na kampuni hiyo, wakabaki baba na Isidori wakiendeleza kampuni hiyo. Kutokana na baba kutingwa na shughuli nyingi, alimwachia Isidori aiongoze kampuni hiyo hadi pale alipokuwa amefariki kwa ajali ya gari, na baba akabaki mmiliki pekee. Kwa mujibu wa baba, Isidori hakuwahi kabisa kuwa na mtoto na mke wake alitangulia kufariki, na kutokana na urafiki mkubwa uliokuwepo baina yao, kwa hiari yake mwenyewe aliamua kuniandika mimi kama mrithi wake. Baada ya kufariki nikalisishwa hisa zote za Isidori, lakini kwa wakati huo bado nilikuwa ninasoma, hivyo baba hakutaka kabisa kunishirikisha katika biashara ile, ila akanielekeza kila kitu, na pale nilipokuwa nimemaliza masomo akataka nirejee nyumbani niendeshe kampuni yetu, kwani alikuwa ametingwa na majukumu mengi ya kikazi, lakini kwa wakati huo nilikuwa tayari na kazi nyingine nje ya nchi, hivyo nikachagua kubaki huko. Aliponusurika katika ajali ya ndege, alinipigia simu na kunifahamisha kwamba anataka nirejee nyumbani, kwani alikwisha anza kuona hali ya usalama wake si nzuri. Lakini nilipuuza hadi pale alipokuwa amefariki. Nilirejea nyumbani na kuamua kubaki hapa, ndipo nikawa nimeingia rasmi katika kuendesha hiyo kampuni. Akanyamaza kidogo, akawatizama Matayo na Meshack, alafu akaendelea. Nilipoingia katika kazi za kuweza kuwania urais, kanilazimu kutafuta mtu ambaye nitamkabidhi kampuni ile aweze kuendesha, kwani kama mtumishi wa umma sikutakiwa kuchanganya biashara na kazi, na ndipo nikawa nimekabidhi kampuni ile kwa mtu anaitwa Ranbir Kumar aweze kuiendesha. Kuna kitu kimoja katika kampuni ambacho nilikikuta na ambacho hata mimi mwenyewe niliendelea nacho, ni kwamba kampuni ilikuwa inachuma fedha nyingi lakini hailipi kodi serikalini. Akatulia kidogo na kuwatazama Matayo na Meshack, alafu akaendelea. Kampuni ilikuwa ni ya watu wakubwa, kwa hiyo walifanya mambo yao bila kulipa kodi serikalini, na mfumo hata mimi nikawa nimeukuta na nikaurithi, kwani kiwango cha kodi ambacho wanapaswa kuweza kukilipa ni kikubwa mno. Sikutaka jambo hili lifahamike, kwani tuliokuwa tunalifahamu ilikuwa ni watu watatu tu: mimi, Dr. Robert na Ranbir Kumar. Ulifanikiwa kuweza kufahamu kuhusu Ranbir Kumar na ukaanza kumfuatilia ili kuweza kumhoji kuhusiana na kampuni ile, na aliogopa sana, akanipigia simu akanieleza kwamba unamfuatilia. Na kama utakumbuka nilikupigia simu na kukutaka uachane kabisa na kila ulichokuwa unakifanya uje Ikulu, lakini hukufanya hivyo. Na kwa kuwa sikutaka umpate Ranbir Kumar, nikatuma vijana waliomuua Ranbir Kumar pamoja na mke wa George Mzabwa ambaye alikuwa anafanya kazi katika kampuni. Usiku huo nikawa nimeagiza ofisi za kampuni ya Tanbest zichomwe moto na zikateketezwa zote. Sikutaka ufahamu chochote kile.
Nilikuwa na hofu kwamba endapo kama ungefahamu siri hizi basi ungeweza kuzianika kwa watu wakazifahamu. Baada ya hapo niliamini kwamba nimemaliza kazi na sikuwa na wasiwasi kama ungeweza kupata chochote kile. Akanyamaza akamtazama Matayo ambaye alikuwa ameuma meno kwa hasira huku sura yake ikiwa imemkunja sana. Just relax Matayo. Nimeamua kueleza ukweli na siku zote ukweli si mtamu. Vumilia kidogo tu. Nimalizie. Akasema Dr. Vivian. Meshack Jumbo alikuwa kimya kabisa akisikiliza na mara kadhaa akionekanika kufuta jasho katika kipara chake. Mahusiano ya kampuni na Dr. Robert yalianza pale aliponifuata na kunieleza kwamba kuna kampuni inaitwa Flamingo ambayo wanataka kufanya biashara na kampuni yangu. Nilimwachia Dr. Robert na Ranbir waweze kushughulikia jambo hilo kwa kuwa tayari mimi nilikuwa rais na shughuli zote za uendeshaji wa kampuni ile nilimwachia Ranbir Kumari. Walishughulikia swala hilo na baadaye wakawa wamenijulisha kwamba wamekwisha malizana na kampuni hiyo ya Flamingo, na Dr. Robert akanieleza kwamba nimefunguliwa akaunti maalum katika benki ya Escom ambayo Flamingo watakuwa wakiniwekea fedha ambazo zitanisaidia katika mambo yangu mbalimbali. Benki ya Escom ina sifa ya kuficha benki chafu zisizolipwa kodi na ni kimbilio la matajiri na viongozi mbalimbali ambao hawataki utajiri wao ujulikanike, hivyo benki ni kimbilio lao. Nilihakikishiwa kwamba akaunti hiyo ni ya siri na hakuna anayeweza kuifahamu. Sijawahi kuchukua hata senti moja katika akaunti hiyo na sifahamu mpaka sasa hivi kuna kiasi, lakini naamini kwamba kuna fedha nyingi sana. Akanyamaza kidogo akamtazama Matayo. Matayo, naomba ufahamu kwamba tunaokalia kiti hiki cha urais sio malaika, ni wanadamu na kila mwanadamu hakosi mapungufu. Pamoja na mengi mazuri ambayo nimeyafanya naendelea kuyafanya, lakini hata mimi si mkamilifu na mapungufu yangu, na moja kati ya mambo ambayo mabaya ambayo nakiri nimeyafanya katika uongozi wangu ni hili la kuwa na kampuni isiyolipa kodi na kuwa na akaunti ya siri yenye fedha nyingi isiyotozwa kodi. Madini haya ni ya Watanzania na sikupaswa kabisa kufanya hivi nilivyofanya sasa hivi. Akanyamaza na kumtazama Matayo. Matayo, hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nataka nikueleze. Matayo alishusha pumzi na baada ya muda akauliza, why are you telling me all of this, Madam President? Akimaanisha kwamba sasa unaniambia yako yote kwa ajili gani? Kwa sababu nataka twende sawa. Katika uchunguzi wako lazima ungekutana na haya mambo. Kwa hiyo ni vyema kabisa endapo nikakueleza mapema na kwa mdomo wangu ili uyafahamu na twende pamoja. Hii ni siri yangu kubwa sana ambayo ili kuweza kuificha imegharimu uhai wa watu kadhaa, lakini nimeamua kukueleza kwa ninaamini kabisa yote mliokuwa mmeyasikia hapa yatabaki katika vifua vyenu. Akasema Dr. Vivian, ukimya ukapita. Matayo, say something. Akasema Dr. Vivian, sina cha kusema Mheshimiwa Rais. Mambo uliyoeleza ni makubwa, lakini mimi hayanihusu. Haya mambo ulipaswa kuwaeleza Watanzania na sio mimi. Kodi iliyokwepwa ni ya Watanzania, kwa hiyo kama ni kuwaomba msamaha unapaswa kujitokeza mbele yao na kuwaeleza kisha kuomba msamaha. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa nini ufanye hivi ulivyofanya? Umekuwa kinara wa kupambana na ukwepaji wa kodi na ufisadi, lakini kumbe nawe ni mmoja kati ya wakwepa kodi wakubwa. Yaani kashfa kubwa sana kuwahi kutokea katika nchi yetu, na endapo kama wananchi wakiweza kulifahamu jambo hili, sijui nini ambacho yatakuwa ni maamuzi yao. Lakini tuachane nayo kwanza. Ninashukuru sana kwa kuamua kuwa muwazi kwetu na kutueleza mambo haya mazito sana. Hayo mengine ya kodi na nini mimi hayanihusu sana, utajua tu mwenyewe na jinsi utakavyoweza kuyamaliza. Hata hivyo kuna mambo kadhaa nataka kuweza kuyafahamu kutoka kwako, na kwa kuwa umeamua kunieleza ukweli, basi naamini kabisa utaeleza ukweli wote. Akasema Matayo na kunyamaza, akamtazama Dr. Vivian. Umeniambia kwamba George Mzabwa aliwahi kuwa mmoja kati ya wamiliki wa kampuni hii hapa akishirikiana na baba yako na mzee Isidori, na baadaye akatimuliwa, lakini uchunguzi wetu umegundua kwamba George Mzabwa bado ana mashirikiano na kampuni hapa ya Tanbest. Kuna fedha amekuwa anapokea kutoka kampuni ya Flamingo, na kiasi cha mwisho kabisa kilichokuwa kimeingizwa katika akaunti yake iliyoko katika benki ya Escom ni shilingi milioni 770. George akatoa fedha hizo na kuziingiza katika akaunti tatu tofauti za benki hiyo ya Escom. Akaunti hizo zote ni za kampuni ya Tanbest Gemstone Limited. Akaunti ya kwanza aliweka kiasi cha shilingi milioni 70 na hizi zikatolewa na Ranbir Kumari. Akaunti ya pili iliwekwa kiasi cha shilingi milioni 650. Hizi zikatolewa na Dr. Robert. Na akaunti ya tatu aliweka kiasi cha shilingi milioni 50 na hizi zikatolewa na Ranbir Kumari. Kampuni ya Flamingo na kampuni ya Ed Electronics ambayo alikuwa anafanya kazi Nathan, zote ni kampuni zilizo chini ya serikali ya Marekani kupitia shirika lake jasusi la CIA. George alikuwa na mawasiliano na Nathan na alikuwa katika mtandao wa CIA, na hii ni sababu kubwa iliyomfanya ajiue.
Dr. Robert pia alikuwepo katika mtandao wa CIA, kwani alikuwa ameshiriki katika mpango wa kumuua Waziri Brian Helmet. Flamingo ambao ni kampuni ya CIA wanapitisha fedha katika benki ya Escom kupitia kampuni yako ya Tanbest Gemstone kwa ajili ya kufadhili operesheni zao mbalimbali hapa nchini Tanzania. Haya yote hukuyafahamu? Akauliza Matayo, na swali Dr. Vivian ilionyesha mshangao mkubwa sana. Matayo, hayo mambo naona nasema ni mageni kabisa. Kama nilivyokueleza kwamba shughuli zote za uendeshaji wa kampuni ya Tanbest niliziacha kwa Rani bin Kumari ambaye ndiye alikuwa akiniletea taarifa za maendeleo ya kampuni, na baadaye Dr. Robert naye akaingia baada ya kuwaleta Flamingo. Kuna kiasi fulani cha pesa alikuwa anakipata Dr. Robert kila mauzo yanapokuwa yanafanyika, lakini hakuwa anahusika na chochote katika mambo ya kifedha na uendeshaji mzima wa kampuni. George Mzabwa ni mtu ambaye alikwisha ondolewa zamani sana katika kampuni kutoka wakati wa baba na hakuwa anahusika na chochote kile. Nimeshtuka sana kusikia kwamba watu hawa wawili wanajihusisha na masuala ya fedha za kampuni yangu. Kwanza kampuni ina akaunti moja tu na si tatu kama unavyodai. Nitakupa namba za akaunti hiyo ya kampuni uichunguze ili uamini ambacho ninachokwambia. Kama kuna akaunti nyingine zimefunguliwa basi zimefunguliwa bila mimi kuweza kufahamu. Inawezekana walinizunguka na wakaamua kufungua akaunti hizo kwa jina la kampuni ya Tanbest kwa ajili ya mambo yao wenyewe, akasema Dr. Vivian. Maelezo yako Mheshimiwa Rais yananifanya mimi niamini kwamba kulikuwa kuna mashirikiano baina ya George Mzabwa, Dr. Robert na Flamingo, na walitumia kampuni yako kwa ajili ya kupitisha fedha za uchafu. Kile ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba benki ya Escom inamilikiwa na Andrea Pila au Edwin Washington ambaye ndiye mmiliki wa kampuni ya Flamingo na AD Electronics. Huyu amewekwa kama mmiliki wa kampuni hizi, lakini ukweli ni kwamba ziko chini ya siri, na walimteua Dr. Robert ambaye ni mtu wao, wakakufungulia akaunti katika benki yao na kukuwekea fedha ambazo hazikatwi kodi, na unaonekana ulikuwa ni mtego wa CIA na ukaingia kichwa kichwa bila kujua. Na sasa hivi wanazo taarifa zako na unaweza wakazitumia katika mapambano haya yanayoendelea hivi sasa na kukuchafua kwamba nawe pia ni mmoja kati ya marais wa kwepa kodi duniani. Akasema Matayo, oh my God. Akasema Vivian na kushika kichwa chake. How could I be so stupid? Akionyesha kama unaweza kuwa mjinga kiasi hiki. Huu ulikuwa ni mtego na nikaingia bila kujua. Dr. Robert set me up. Nilimwamini sana Dr. Robert, kwa nini akanitenda hivi? Kwa nini sikuona hilo hapo kabla? Watu hawa, akasema Meshack Jumbo ambaye muda mwingi alikuwa yupo kimya akisikiliza, walifahamu kwamba siku moja watamhitaji Dr. Vivian kuwafanyia jambo fulani. Hivyo wakatafuta kitu ambacho wanaweza wakakitumia kumfanya Dr. Vivian akubali kufanya kile ambacho watakachomtaka afanyie kwa kutishia kuvujisha taarifa zake za kumiliki akaunti ya siri yenye fedha zisizokatwa. Lakini nawe Mheshimiwa Rais, kwa nini ukakubali kwanza kuendesha kampuni isiyolipa kodi na pili ukafunguliwa akaunti ya siri na kuwekewa fedha nyingi sana ambazo hazilipi kodi? Hukujua kama hawa jamaa siku moja wanaweza wakatumia jambo kama hili kama fimbo ya kuweza kuchapia? Unadhani kitu gani ambacho kitatokea endapo kama Watanzania wanaokuamini watagundua kwamba rais wao wanayempenda ni mmoja kati ya mafisadi na wanakwepa kulipa kodi? Hutakuwa ni mwisho wako, Dr. Vivian. Hawa maadui zako hawatakuacha salama. Watakuchapa kwa kila fimbo walionayo hadi wahakikishe kwamba hauki kikwazo kwao. Watakupeleka wanavyotaka wao. Hautakuwa na kauli tena kwao. Haya yote ukiyafahamu, Madam President? Akauliza Meshack Jumbo. Niliambiwa kwamba marais wengi wanahifadhi fedha zao kwa siri katika benki ya Escom na ambazo zimekuwa zinawasaidia kuishi maisha mazuri pale wanapokuwa wamemaliza kipindi chao cha uongozi. Niliona kwamba ni wazo zuri, nikakubali kwamba niwe na akaunti ya siri. Sikufanya uchunguzi kubaini kama siku moja swala hili lingeweza kunigeukia. Sikuwahi kabisa kusikia hata siku moja taarifa ya rais kuficha fedha katika benki ya Escom eti zimevuja. Niliamini hata mimi siri hii hapa haiwezi kabisa kuvuja, na ndio maana nikatumia nguvu yangu kuweza kulinda siri hii hapa isijulikane. Najiamini katika maamuzi yangu mbalimbali ambayo ninayofanya, na mara nyingi nimekuwa niko sahihi, lakini katika ile nakiri kwamba nilikosea. I was so stupid. Sikupaswa kabisa kufanya hivi nilivyofanya, akasema Dr. Vivian na kuinamisha kichwa. Hii ni kashfa kubwa kwa kumpata rais wetu. Toka enzi ya baba wa taifa tumepata marais kadhaa, lakini hawajawahi kabisa kukumbwa na kashfa kubwa kama hii, akasema Matayo. Ukimfupa kapita na Meshack Jumbo akakuna kipara chake na kusema, Dr. Vivian, naomba utuambie ukweli. Hujawahi kuchukua hata senti moja katika fedha hizo ambazo unawekewa katika akaunti ya siri? Hapana Meshack, sijawahi kugusa fedha hizo na wala sijui ziko kiasi gani, na wala sijawahi kabisa kuweka fedha yangu huko, bali fedha zote Zimewekwa na kampuni ya Flamingo akidai kwamba ni asante yao kwangu kwa kufanya nao biashara, kwani madini yote yanayokuwa yanachakatwa na kampuni ya Tanbest na wauzia wao. Akajibu Dr. Vivian na Meshack akamtazama kwa umakini kwa muda akasema, sijafanya nawe kazi kwa muda mrefu, lakini kwa muda huu mfupi niliokuwa nipo karibu na wewe nimegundua kwamba wewe ni mtu mkweli, japo katika hili jambo uliteleza, lakini hatuwezi kabisa kukuacha hivi hivi. Mimi kama mkuu wako wa idara ya usalama wa taifa siwezi kukubali kuona kashfa hii inaibuliwa na kushushwa chini. Matayo, rais wetu amekwama na ni wajibu wetu kuweza kumkwamua. Hii ni kashfa kubwa sana endapo Marekani wataamua kuitumia dhidi ya rais wetu. We need to do something to get her out of this. Hili si swala lake tena, ni swala letu sote. Huyu ni kiongozi wetu katika mapambano haya yanayoendelea. Kwa hiyo haijalishi amekosea au hajakosea, lakini lazima tupambane tuhakikishe kwamba tunamtoa katika hili swala. Akasema Meshack Kijumbo na Matayo akawa kimya. Come on Matayo, think fast. You need to come up with something. Akionyesha kwamba Matayo, fikiria upesi upesi hapa, nitakuja na kitu hapo, uje na mpango. Akasema Meshack Kijumbo. Ndugu zangu, kama kuna namna yote ile ambayo mnaweza kunisaidia kunitoa katika janga hili, ninaomba sana mnisaidie, kwani sijui nitafanya nini endapo kama Marekani wataamua kutumia jambo hili kama fimbo ya kunichapia. Sikujua kama benki ile nayo pia ina mahusiano na CIA. Please help me. Matayo, najua kwamba nimekukosea sana, lakini naomba tu kwa sasa hivi tuyaweke hayo yote pembeni na unisaidie katika hili. Kama kuna namna yote ile ambayo unaweza kufanya, tafadhali nisaidieni. Ninaamini uwezo wako na naamini kwamba unaweza kabisa kunisaidia kumaliza hili jambo. Please help me. Akasema Dr. Vivian na Matayo akainama akafikiri kwa muda na kusema, okay. Niachie swala hili, nitaona namna ya kuweza kufanya. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini siwezi kukupa uhakika wa moja kwa moja kwamba ninaweza kuweza kulimaliza hili. Ila nitajitahidi, akasema Matayo. Matayo, asante sana. Laiti kama ungeona moyo wangu namna unavyokushukuru. Pamoja na hayo, akaendelea Matayo, bado kuna mambo ambayo nahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwako. Kabla hapo kuna jambo nataka niwafahamishe, akasema Dr. Vivian. Nilizungumza na Element Brian, ni mtu mwenye nguvu sana ndani ya chama chake na alipaswa kuwa rais wa Marekani, lakini kwa urafiki mkubwa uliopo kati yake na Mike Straw aliamua kujitoa katika harakati za kuwania urais, akamwachia Mike. Element amechukizwa na kitendo cha Mike Straw kuandaa mpango wa kuweza kumuua na yuko tayari kabisa kuonyesha vuguvugu la kumuondoa madarakani Mike Straw. Lakini pale tu ambapo ushahidi wa kutosha utapatikana ukimhusisha Mike Straw katika mpango wa kumuua Element. Kwa kuwa Element ana nguvu sana katika chama chake, akifanikiwa kumuondoa Mike Straw na makamu wake wa rais madarakani, atapendekeza yeye kuweza kushika nafasi ya urais kwa muda, na kwa kushirikiana naye tutaweza kuzima mgogoro mkubwa unaofukuta hivi sasa baina ya mataifa yenye kumiliki silaha nzito. Kwa hiyo basi, ninataka Matayo wahoji wale watu ambao walikuwa wametumwa kuja kumuua Element. Jitahidi kwa kila uwezavyo kuweza kupata taarifa muhimu kutoka kwao. Meshack Kijumbo atakuwezesha kwa kila kitu katika kufanikisha hili jambo. Akasema Dr. Vivian, asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunikabidhi jukumu hilo, na nakuahidi nitafanya kila linalowezekana hadi nipate ushahidi huo usiokuwa hata na chembe ya shaka. Akasema Matayo, asante sana. Meshack, hebu mpe Matayo msaada wowote ule atakaokuwa anahitaji katika kufanikisha hilo jambo muhimu sana. Akasema Rais. Sawa Mheshimiwa Rais, atapata kila aina ya ushirikiano anaohitaji. Good, akasema Dr. Vivian. Matayo, nilikukatisha kuna jambo nilikuwa nataka kuuliza. Mheshimiwa Rais, kuna jambo moja ambalo nahitaji kulifahamu kutoka kwako kabla siondoka hapa usiku. Akasema Matayo. Jambo gani hilo Matayo? CIA wamekuwa na kufuatilia kwa muda mrefu sana. Toka angali unasoma chuo kikuu nchini Marekani, walimpandikiza Nathan ambaye alikuwa na kazi ya kuchunguza na ambaye baadaye mkawa wapenzi na mlikaribia hata kufunga ndoa. Baadaye Nathan wakamtuma tena Tausi ambaye jina lake halisi ni Olivia Howard. Wote walikuwa na kazi moja tu ya kukuchunguza na kuhakikisha kwamba wanapata taarifa zako mbalimbali. Nimejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na CIA kutumia muda mrefu sana kufuatilia. Kuna jambo lolote ambalo wanalichunguza kutoka kwako? Kuna siri yote ambayo unayo wanataka kuifahamu? Kama kuna chochote nakifahamu kuhusiana na hili, Mheshimiwa Rais, ni bora ukaliweka wazi kwetu ili kwa pamoja tuweze kujua namna ya kuweza kusaidia, kwani hatujui mpaka sasa hivi CIA taarifa gani wamekwisha zipata, kwani wanakuchunguza kwa muda mrefu sana. Akasema Matayo. Anachokisema Matayo ni kitu sahihi kabisa Mheshimiwa Rais. Kama kuna jambo ambalo unadhani tunapaswa kuweza kulifahamu, tafadhali tuelezee angali bado mapema. Sisi ni washirika wako na tutakulinda. Tutaichukua siri yako katika vifua vyetu kwa maisha yetu yote. Akasema Meshack Kijumbo. Baada ya tafakari fupi, Dr. Vivian akasema, naomba jambo hili tulizungumze siku nyingine.
Kwa usiku huu hapa haya tuliyozungumza yanatosha sana. Tushughulikieni kwanza haya mambo ambayo tunayoongea usiku wa leo. Akasema Dr. Vivian, sawa Mheshimiwa Rais, tunakwenda kuanza kazi hiyo sasa hivi. Akasema Meshack Jumbo. Wakainuka na kuagana na kuanza kuondoka. Baada ya kama hatua 5 hivi, Dr. Vivian akamuita Matayo. Na Mheshimiwa Rais, akaitika Matayo kwa adabu sana na kurejea mahali alipokuwa amekaa rais. Thank you so much for today. Umefanya kazi kubwa sana na unastahili pongezi. Sahau yale yote ambayo yaliyopita na tuanze ukurasa mpya. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Nipigie simu muda wote ule utakao. Akasema Dr. Vivian. Matayo akatabasamu na kusema, asante sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hii kubwa sana. Akasema Matayo na kuondoka. Wakaingia katika gari la Matayo na kuondoka. Safari haikuwa na maongezi. Meshack Jumbo akagundua kitu. Matayo, I'm sorry, akasema. Kumnisikitisha sana mzee Jumbo. How could you do this to me? Akimaanisha kama kwa nini uliweza kufanya kitu kama hiki kwangu? Kwa nini hukunieleza kama ulikuwa umetuma watu wakamua Dr. Robert mpaka ukaniacha mimi nikaingia katika matatizo? Matayo, I'm sorry, I was just following orders. Akajibu mzee Meshaki. Hata kama ulituma kufanya hivyo, ulipaswa kuniambia mzee Jumbo. Wewe ni mtu ambaye nakuamini sana. Na sikutegemea kabisa kama unaweza kunificha jambo kubwa kama hili na kuniacha nikaingia katika mikono ya polisi. Tulianza pamoja operation hii, lakini umeanza kunigeuka. Inawezekana hata kama kungelikuwa na mpango wa kuniua ungenificha wewe. Kwa nini unalii kusema hivyo Matayo, wakati unafahamu kabisa kwamba siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho? Matayo, wewe ni kama mwanangu. Jambo hili lilikuwa liko nje ya uwezo wangu. Ilikuwa ni amri ya rais ambayo nisingeweza kabisa kuipinga. Unafanya mambo gani ambayo niliyokumbana nayo katika swala hili hadi ukawa huru? Nimepata misukosuko mikubwa sana kutoka kwa rais kwa sababu sikumuunga mkono katika kitendo chake cha kutaka kuangushia mzigo ule mkubwa wa kesi ya mauaji, lakini nimesimama imara na kuhakikisha kwamba unakuwa huru. Mambo haya yanatokea sana katika hizi kazi na hata wewe mwenyewe unafahamu Matayo. Nakubali nilifanya kosa na naomba samahani. Jambo gani jingine hapo nalifahamu ambalo ulikuwa umetumwa na rais ulifanya ambalo hujanieleza? Akauliza Matayo. Hakuna jambo jingine. Are you sure? Yes, I'm sure. Good. If we want to succeed in this mission, we need to trust each other. Akimaanisha kama nataka tufanikiwe kwenye mpango inabidi tuaminiane mmoja kwa mwingine. You have to trust me, Matayo. Akimaanisha kama unataka uniamini Matayo. Akasema Meshaki na safari ikaendelea. Tunaanzia wapi? Akauliza Meshaki Jumbo. Tunaanzia kwanza kushughulikia swala hili la akaunti ya Dr. Vivian. Akasema Matayo na kunyamaza kwa muda na kusema, kwa nini lakini akafanya vile? Hakujua kama siku moja jambo hili lingeweza kufahamika. CIA walitumia mbinu kubwa sana kumtumia mtu wa karibu na Dr. Vivian ili kuweza kulifanikisha hilo jambo. Tunapaswa kulishughulikia swala hili kwa haraka zaidi ili wasije kabisa wakalitumia kutaka kumshinikiza aweze kufanya wanavyotaka wao. Akasema Meshaki. Swala hili litamalizika, usihofu. Hata hivyo nashukuru sana kwa Dr. Vivian kuamua kuwa muwazi kuhusiana na mambo yake. Kama angefunguka kuanzia mapema tayari tungelikwisha maliza kabisa ya mambo muda mrefu sana, akasema Matayo. Walifika nyumbani kwa Austin na kukuta shughuli ya udukuzi ikiendelea. Kuna chochote ambacho mmekipata hadi sasa hivi? Akauliza. Kuna jambo ambalo tumeligundua. Pesa ambazo Dr. Robert alikuwa amezitoa katika akaunti ya kampuni ya Tani Best. Aliweka kiasi cha shilingi milioni 120 katika akaunti nyingine ya siri iliyopo kwenye benki ya Escom. Na baada ya kuichunguza akaunti hiyo tumegundua kwamba akaunti hiyo ni ya John Aminiel Mkoka, mkuu wa jeshi la polisi nchini. IGP? Akauliza Matayo. Ndio Matayo, akajibu Austin. Hii ni hatari. Hata mkuu wa jeshi la polisi naye yupo katika mtandao huu, akasema Matayo na kunyamaza kidogo, alafu akasema, sasa nimepata jibu kuhusiana na wale watu ambao waliokuwa na vamia wakiwa na sare na magari ya polisi. Huyu mkuu wa jeshi la polisi anayo majibu. Good job guys, akasema na kuchukua simu akampigia rais. Alo Matayo, akasema Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, kuna jambo tumeligundua katika uchunguzi wetu. Tumegundua kwamba mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Aminiel Mkoka naye ni mmoja kati ya watu waliomo katika mtandao wa CIA. Naomba haraka sana atiwe nguvuni ili tumfanyie mahojiano, akasema Matayo, na Dr. Vivian akavuta pumzi ndefu. Matayo, hili sio swala jepesi, una uhakika nalo? Yes, I'm sure Madam President, akasema Matayo. Okay, sawa. Nitamweka katika kizuizi cha nyumbani kwake hadi hapo mtakapokuwa mmemfanyia mahojiano. Huyu ni mtu mkubwa na hatuwezi kabisa kumweka nguvuni bila kuwa na uhakika wa kutosha na tuhuma zinazomkabili. Asante Mheshimiwa Rais. Matayo akati Dr. Vivian. Umeanza kushughulikia ile swala? Akauliza. Nalishughulikia Mheshimiwa Rais. It's getting ugly, please do it fast. Akionyesha kwamba hali inakuwa mbaya, fanya upesi tafadhali.
I'm on it, Madam President, akajibu Matayo kwamba naendelea nalo. Thank you, akasema Dr. Vivian na kukata simu. Jamani, usiku wa leo hakuna kufumba ukope, kwani kuna mambo makubwa sana ambayo tunapaswa kuweza kukamilisha kabla hakujapambazuka, akasema Matayo. Mimi na mzee Jumbo hapa tumetoka Ikulu, tulikuwa tuna mazungumzo mazito sana na Mheshimiwa Rais. Matayo akawaeleza kuhusiana na mazungumzo yao na rais. Kila mmoja akabaki na mshangao. Mshangao mliopata ndio huo ambao mimi na mzee Mesha hapa tuliopata ulipotueleza mambo haya. Hata hivyo hatupaswi kabisa kuendelea kushangaa. Tunapaswa kuweza kumuondoa rais katika hili janga, kwani aliwekewa mtego na akaingia kichwa kichwa bila hata kupima athari zake. Do you trust her? Akauliza Peniela. Yes I do, akajibu Matayo. Matayo, hili swala ni kubwa. Ukwepaji wa kodi ni jambo ambalo Dr. Vivian amekuwa akipambana nalo toka ameingia madarakani, lakini kumbe naye pia mwenyewe ni mkwepaji mkubwa wa kodi. Matayo, hili swala linapaswa kabisa kwenda kwa wananchi walifahamu. Wafahamu rais wao ni mtu wa namna gani. Mimi siwezi kabisa kuwa sehemu ya kumsafisha mtu kama huyu. Huu ni uhalifu mkubwa sana, napaswa awajibike kwa uhalifu wake huu mkubwa sana, akasema Austin kwa hasira sana. Austin, naomba unielewe. Ni kweli rais alikosea na amekiri kwamba alikosea, lakini ufahamu kwamba hii ni vita na hawa jamaa walifahamu kwamba itafika siku ambayo watamtaka Dr. Vivian afanye wanavyotaka wao, kwa kuwa wanazifahamu siri zake, na Dr. Vivian kwa kuogopa siri zake kuvuja na hata kushtakiwa angefanya kama ambavyo wangekuwa wanamtaka afanye. Hajawahi kugusa hata senti moja katika akaunti hiyo na wala hajui kuna shilingi ngapi mpaka sasa hivi. Pamoja na yote aliyoyafanya, lakini tunapaswa kuweza kumsaidia. Hii sio vita yake sasa hivi, ni vita yetu sote. Hatuwezi kuacha Wamarekani wakashinda vita hii, kwani rais wetu akiwa mtumwa wao na kufanya kila watakachokuwa nakitaka, watakaoumia sio Dr. Vivian bali ni wananchi ambao rasilimali zao zinanyonywa. Hivyo basi kumsaidia Dr. Vivian ni kusaidia nchi pia. Hakuna kati yetu aliye mkamilifu, kwa hiyo hata Dr. Vivian pia naye pia sio mkamilifu, ana mapungufu pia. Hivyo kama amekosea tumrekebishe na makosa aliyoyatenda asijirudie tena, lakini kwa sasa hivi mategemeo yake yote yapo kwetu. We have to help her, akasema Matayo. Matayo, kama nilivyosema kwamba si kwa sehemu ya ujinga huu wa kumsafisha rais aliyekwepa kodi. Unafahamu ni kiasi gani cha kodi ninalipa kila mwaka serikalini, alafu eti mtu mkubwa kama rais anakwepa kodi? Ilivyomiliki lazima afikishwe katika vyombo husika na hatua stahiki zichukuliwe dhidi yake. Amara kitendo ndugu zetu, hatuwezi kabisa kuwa sehemu ya ujinga huu ambao unataka kufanywa. Huu ni uhalifu mkubwa sana. Let's go, akasema Austin kwa hasira huku akimshika mkono mke wake Amarachi na kumvuta aondoke. No Austin, akasema Amarachi na kumfanya Austin amtazame kwa hasira sana. Siendi kokote kule. Matayo ameeleza wazi kuhusu swala hili na ni swala letu pia. Tunatakiwa tupambane na kuhakikisha kwamba tunamuondoa rais katika janga hili. I'm staying with them, akimaanisha kwamba anabaki na wao. Akasema Amarachi na kwa hasira Austin akataka kumnasa kibao, lakini ghafla Kamila aligeuka na kumpa Austin pigo moja kali sana lilompeleka mpaka chini. Wakati akishangaa nini kilichotokea, akapewa tena pigo jingine na Kamila. Akamfuata pale pale chini akiwa na waya mkononi, akamfunga mikono. Samahani, akasema na kwenda kukaa. Wote mle ndani wakabaki wamedua tu kwa wepesi ule wa Kamila. Penina, tupe chumba tafadhali. We need to lock him up. Hatuwezi kushindwa kufanya kazi zetu kwa sababu yake, akasema Mateo na kuchukua waya mwingine akamfunga na miguu, kisha wakamvuta na kwenda kumfungia katika chumba alichokuwa ameelekeza Peniela. I'm sorry Austin, hayo tumeyataka mwenyewe, akasema Mateo na kutoka akaufunga mlango na kumwacha Austin akiwa anapiga kelele. Naomba niweke wazi ndugu zangu kwamba jambo hili si jepesi hata kidogo, lakini lazima tufanye ili kuweza kumlinda rais wetu, kwani aliingia katika mtego bila mwenyewe kufahamu. Marekani watalitumia jambo hili ili kuweza kumlazimisha Dr. Vivian afanye watakavyo wao, na tukiruhusu hilo litokee ni jambo baya sana kwa nchi yetu. Watachota simulizi zetu wanavyotaka, kwani Dr. Vivian hataweza kabisa kuoziwa kwa kuogopa siri yake hii hapa isijulikane. We have to take her out of this in any way we can. It is not right but we have to do it. Akimaanisha kwamba nataka tumtoe katika hili jambo kwa namna yote tunavyoweza. Sio sawa, lakini lazima tufanye hivyo. Kama kuna yote ambaye hajisikii kuendelea na sisi, basi aweke wazi msimamo wake, akasema Matayo, na wote wakawa kimya. Good, wote tuko pamoja, akasema Matayo. Matayo, tumekusha kuelewa hivyo, hebu tupe kazi ya kufanya kwani muda unakwenda kwa kasi sana, akasema Peniela. Peniela, wewe utatusaidia sana kuhusu swala hili. Wewe ni mmoja kati ya wamiliki wa benki ya Escom, tafadhali hebu tupe namna bora ya kuweza kufanya. Tutaweza kuzitoa zile pesa zote zipo katika akaunti ya Vivian, Dr. Vivian? Tunaweza kuifunga hiyo account? Akauliza Matayo.
Peniela kafikiri kidogo na kusema, akaunti hii ni asili, kwa hiyo taratibu zake huwaga ni ngumu vile vile. Hata hivyo bado tunaweza kufanya hivyo ulivyokuwa umeshauri, yani kuhamisha fedha kutoka katika akaunti hiyo na kuifunga kabisa. Tunachoweza kukifanya hapa ni kuzihamisha fedha hizo katika akaunti yangu na halafu tutaifuta kabisa hiyo akaunti ya Dr. Vivian. Thank you so much Peniela. Utasema na Kamila, yeye ni mtaalamu sana wa kompyuta na ni mbobezi katika masuala ya udukuzi, kwa hiyo utakuwa naye mkisaidiana. Mimi na Mesha Kijumbo tuna kazi kubwa sana ya kwenda kuwafanyia mahojiano wale watu ambao walikuwa wametumwa kuja kumua Element Brian. Mtakapomaliza tuwasiliana tuwajulishe na sisi kitu ambacho tutakuwa tumefanikiwa kuweza kukipata, akasema Matayo. Matayo, I'm coming with you, akasema Amarachi. Amarachi, utabaki hapa na akina Peniela. Hapana Matayo, nakwenda na ninyi. Huwezi kwenda kwa peke yako, akasema Amarachi, na Matayo hakutaka hata kumkatalia. Wakaongozana hadi garini wakaondoka. I'm sorry about your husband, akasema Matayo wakiwa kwa garini. You don't have to, akimaanisha kwamba huna haja kuomba msamaha. Alichokifanya ni kitu cha kijinga sana na anastahili adhabu ile. Hili ni swala la kitaifa na kama tusipounganisha nguvu tutashindwa kabisa hii vita, akasema Amarachi. Baada ya muda Matayo akauliza, Amarachi, unajua kutumia silaha? Akauliza Matayo. Au sina haja kabisa kueleza chochote kile kuhusu mimi? Akauliza Amarachi. Hapana, hajawahi kabisa kueleza chochote kile. Ni muda mrefu umepita hatujaonana hadi leo hii. Najua kutumia silaha, akasema Amarachi na kuwaeleza Matayo na maisha yake Jumbo kwa ufupi kuhusu maisha yake ya namna alivyokuwa ametekwa na kuishi msituni na kikundi cha kigaidi cha Boko Haram. Matayo alishangaa sana kusikia historia ile ya maisha ya Amarachi. Pole sana Amarachi kwa maisha uliyoyapitia, akasema Matayo. Ibaki ni historia tu, nina furaha na maisha yangu kwa sasa hivi, akasema Amarachi. Wakiwa wako njiani, Matayo akapigiwa simu na Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, akasema Matayo baada ya kupokea simu. How is it going? Akauliza Dr. Vivian. Tayari tumeanza kushughulikia ile swala na hivi sasa hivi tunaelekea katika mahojiano na wale wauaji. Matayo, nimekupigia kujulisha kwamba tayari mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Aminaeli Mkoka amewekwa kizuizini nyumbani kwake hadi hapo mtakapokuwa mmemfanyia mahojiano. Jitahidi kila kitu kimalizike usiku wa leo, akasema Vivian. Nitajitahidi Mheshimiwa Rais, akasema Matayo na kukata simu. Tayari Inspector General John Mkoka amewekwa katika kizuizi nyumbani kwake. Matayo akamwambia Mesha Kijumbo, good. Mtandao wote wa Marekani hapa nchini lazima ujulikane leo, akasema Meshaki. Matayo na Mesha Kijumbo na Amarachi waliwasili katika nyumba ambayo watu watatu waliokuwa wameletwa nchini kwa kazi moja tu ya kumua Helebert Brian walikuwa wamehifadhiwa. Hii ilikuwa ni nyumba maalum ambayo ni idara ya usalama wa taifa walikuwa wakiitumia kufanyia watu mahojiano. Kulikuwa kuna sehemu zaidi ya 8 za mahojiano kutegemea na aina ya mtu na taarifa ambayo walikuwa wanahitaji. Kutokana na umuhimu wao, Mesha Kijumbo alielekeza kwamba watu wale wakafanyiwa mahojiano katika chumba kilichopo chini ya ardhi. Watajua moja moja, akasema Matayo, na bila kupoteza muda mtu wa kwanza akaingizwa ndani ya kile chumba. Alikuwa amefunikwa mfuko kichwani, akaketishwa katika kiti maalum kilichokuwa kimebana miguu na mikono, alafu mfuko ule ukatolewa kichwani. Matayo ambaye alikuwa amesimama nje ya kile chumba akamtazama kupitia kioo kikubwa kilichowezesha waliokuwa wako nje kuona ndani, halafu akachukua karatasi ambayo ilikuwa na picha za wale jamaa akaitazama kwa muda na kusema, "It is time," akasema na kufungua mlango akaingia ndani. Turudi Washington DC, Marekani. Willie Gardner, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani, aliwasili katika ikulu ya Marekani tarehe saa 2 za usiku kwa saa za Marekani. Rais Mike Straw akataarifiwa kwamba Willie Gardner alikuwa amefika na akawa ameenda katika chumba cha mazungumzo. Natumai kwamba umekuja na taarifa zote kuhusiana na mtoto wa Dr. Vivian, akasema Mike Straw. Ndio Mheshimiwa Rais, taarifa zote ziko humu, akasema Willie na kumkabidhi Rais Mike Straw faili lake lenye taarifa zote za Florentina, mtoto wa Vivian. Dr. Mike akalifungua na kuanza kupitia nyaraka zilizokuwa ndani yake. Ni mrembo sana huyu binti, akasema Mike na kufungua ile faili. Asante sana Willie. Saa 4 kamili nitaanza safari ya kuelekea Tanzania. Ni safari itakayochukua saa 12 hadi 13 na nategemea kesho jioni niwe niko nchini Tanzania. Nataka nikamalize hili swala mimi mwenyewe, akasema Mike. Mheshimiwa Rais, una uhakika na unataka kufanya hivi kweli? Ndio Willie. Nataka kwenda kuweka mambo sawa. Ninafahamu athari za Helmet kuendelea kukaa Tanzania na ndio maana nataka kufanya kila niwezalo kuhakikisha kwamba namrejesha nyumbani. Mheshimiwa Rais, kitendo cha kumfuata Rais Dr. Vivian nchini kwake ni wazi kabisa kitaonyesha kwamba tayari umeshindwa na ndio maana ukaamua kwenda mwenyewe kumshawishi.
Huu ni udhaifu mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Kwa mtazamo wangu naona kabisa kama vile tunampa ushindi Dr. Vivian katika hii vita. Wengi watafikiri hivyo kwamba niko dhaifu na hadi nikaamua kumfuata Dr. Vivian Tanzania, lakini ukweli ni kwamba baada ya mpango ule wa kumuua Helmet kushindwa kufanikiwa, tumeharibu kila kitu na hakuna mwingine anayeweza kuliweka sawa hili jambo zaidi yangu mimi. Ni ziara itakayowashtua wengi na wengi watajiuliza kwa nini nimeamua kwenda mwenyewe Tanzania, ila ukweli wote na ufahamu mimi. Bila kufanya hivyo tutakwenda na maji. Na mfahamu vyema Helmet ni mtu mwenye nguvu hapa Marekani, kwa hiyo lazima niende Tanzania kusawazisha mambo, akasema Mike. Sawa Mheshimiwa Rais, tayari umekwisha mtaarifu rais wa Tanzania kwamba unakwenda? Sina mpango wa kumjulisha, nataka nimjulishe wakati nikiwa niko juu ya anga la Tanzania. Hapana Mheshimiwa Rais, hilo sio wazo zuri. Ni vyema endapo kama utamjulisha kwamba unakwenda kuonana naye ili taratibu zianze kuchukuliwa. Wasiwasi wangu ni kwamba anaweza akagoma nisiende nchini kwake, na ndio maana nataka nimfahamishe wakati tayari nikiwa niko juu ya anga la Tanzania. Uligana akatoa faili katika mkoba wake na kumpatia Mike Straw. Hiki nini Mike? Hiyo ni taarifa nyingine inayomhusu Dr. Vivian ambayo inaweza kutusaidia katika mpango wako. Dr. Vivian ana akaunti ya siri katika benki ya Escom yenye fedha nyingi ambazo hazilipwi kodi. Hata kubali taarifa hii ikawafikia wananchi wake kwamba naye pia ni mkwepaji wa kodi, hivyo naamini kabisa akiliona faili hili atakubali kufanya kila utakachokumwelekeza bila hata kumtumia mtoto wake, akasema Willy Gardner. Mike akapitia ile faili na kutabasamu. Asante sana Willy, hili ni jambo kubwa sana umelifanya, na uhakika wa kurejea hapa Marekani na Helmet Brian na wale watu wetu waliopotea, akasema Mike Straw. Dar es Salaam, Tanzania. Ni saa 11 za alfajiri. Mathayo alikuwa ameshirikiana na Mesha Kijumbo na Amarachi walipokamilisha zoezi la kuwahoji watu waliokuwa wametumwa kuja nchini kumuua waziri wa mambo ya nje wa Marekani Helmet Brian. Haikuwa kazi rahisi, lakini walifanikiwa kuweza kupata taarifa muhimu walizokuwa wanazihitaji. Wakati wa kuitekeleza kazi ile, ilimlazimu Mathayo kuzima simu yake, na baada ya kumaliza zoezi akaiwasha na kukutana na taarifa ya namba kadhaa zilizokuwa zimemtafuta. Miongoni mwa namba hizo ilikuwepo namba ya simu ya rais, pia namba ya simu ya Peniela. Simu ya kwanza kupiga ilikuwa ni simu ya Peniela. Halo Peniela, akasema Mathayo baada ya Peniela kupokea simu. Mathayo, umetupa wasiwasi mkubwa sana, kila mara tulipokuwa tunapiga simu yako haikuwa inapatikana. Uko salama? Samahani sana kwa kuwaweka roho juu, lakini niko salama kabisa. Nilazimika kuzima simu kutokana na shughuli nzito iliyokuwepo hapa, lakini nashukuru kwamba tumemaliza na tumefanikiwa pia kupata taarifa muhimu tulizokuwa tunazihitaji. Vipi kwa upande wenu huko, mmefikia wapi kuhusu ile zoezi? Si pia tumemaliza. Haikuwa kazi nyepesi, lakini namshukuru Kamila, ana utaalamu wa ajabu sana wa kompyuta na ndiye aliyesaidia kwa kiasi kikubwa kufanikisha lile zoezi. Ili lazimu kuweza kumshirikisha pia mtu wangu kule Ufaransa anaitwa Ridia, ambaye naye pia kuna watu ambao aliwashirikisha katika hii kazi, lakini tumefanikiwa. Akaunti ilikuwa na fedha jumla ya shilingi trilioni 3 na bilioni 600. Fedha hizi zote nimeziingiza katika akaunti yangu na ile akaunti ya Dr. Vivian imefungwa kabisa. Rais yuko salama, akasema Peniela. Mathayo akashusha pumzi na kusema, asante sana Peniela kwa jambo hili kubwa sana ulilokuwa umelifanya. Hivi sasa bado kuna shughuli ambayo ninakwenda kuifanya sehemu fulani hivi na baadaye asubuhi nitakuja hapo. Akasema Mathayo na kukata simu kisha akampigia rais. Habari yako Mathayo? Nimekutafuteni sana wewe na Mesha Kijumbo, lakini nyote hamkuwa mnapatikana simuni. Nikapatwa na wasiwasi kuhusu usalama wenu. Vipi maendeleo yenu? Tunaendelea vyema kabisa Mheshimiwa Rais. Ilitulazimu kuzima simu zetu kutokana na kazi kubwa ambayo ilikuwa ikiendelea, lakini nashukuru kwamba tumefanikiwa kumaliza salama. Kwanza tumefanikiwa kuwahoji wale watu na tayari tumekwisha pata taarifa muhimu tulizokuwa tunazihitaji, akasema Mathayo. Lili? Akauliza. Ndio Mheshimiwa Rais, kuna mambo ya msingi tumeyapata kutoka kwa wale jamaa na nitakueleza nitakapokuwa nimeonana asubuhi, akasema Mathayo. Vipi kuhusu ile akaunti? Akauliza Vivian. Kuhusu ile akaunti tayari swala hilo nalo limemalizika. Mathayo, ni alfajiri sasa hivi, naomba kuhusiana na masiara katika hili. Hakuna masiara Mheshimiwa Rais, jambo hili limemalizika tayari. Nitakupa maelezo kamili hapo baadaye tutakapokuwa tumeonana. Kwa sasa hivi naelekea nyumbani kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector Jenerali John Mkoka kumfanyia mahojiano, kisha nitakuja Ikulu, akasema Mathayo. Poleni sana Mathayo kwa kazi kubwa mlioifanya katika usiku wa leo. Nilipewa taarifa mida ya saa 9 hivi kwamba kuna ndege imetoka Marekani imebeba watu waliotumwa kuja kuchunguza kuhusiana na tukio la jana lilokuwa limetokea pale uwanja wa ndege, na Kufahamu alipo Bwana Helmet. Kama ulivyosema kwamba baada ya kufanya mauaji wangetuma kikosi chao kuja Tanzania na kuwakamata wale watu ambao walikuwa wamewatuma kama mpango wao ulivyokuwa, watu wale wangekiri kutumwa na serikali ya Korea Kaskazini na mpango wa kushambulia Korea Kaskazini ungefanikiwa. Nimewazuia watu kuingia nchini wala kutoa katika uwanja wa ndege wote hapa nchini. Kwa taarifa niliyopewa, waligeuza na kwenda kutua Nairobi, Kenya. Matayo, asante sana kwa kuningamua katika ule mpango wao, akasema Dr. Vivian. Umefanya jambo zuri sana Mheshimiwa Rais la kuwazuia kuingia nchini, kwani lengo lao lilikuwa hilo, kuja kuwakamata wale jamaa ambao tayari tumekwisha watia mikononi na wameeleza kila kitu, akasema Matayo. Asante sana Matayo, endelea na kazi, tutaonana baadaye. Kama kuna jambo lolote ile ambalo unahitaji tafadhali naomba unijulishe, akasema Dr. Vivian na kukata simu. Marekani tayari wameshatuma watu wao kuja nchini kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa tukio la kushambuliwa kwa Element. Kama alivyokuwa amepanga, alikuwa anataka kuja kuwakamata hawa jamaa ambao wangekiri kutumwa na Korea Kaskazini, lakini tumewawahi na kwa bahati nzuri rais hajawaruhusu waingie nchini. Matayo akamwambia Meshack Jumbo, amefanya vizuri sana kuwazuia kuto kuingia nchini. Vipi kuhusu akina Peniela, umewasiliana nao? Tayari nimewasiliana nao na wamefanikiwa lile zoezi. Oh, thank you Lord, akasema Meshack Jumbo. Tusipoteze muda, tuende nyumbani kwa mkuu wa jeshi la polisi, akasema Matayo. Wakaingia ndani ya gari na kuondoka kuelekea nyumbani kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Mkoka. Amarachi, nakupongeza sana kwa kazi kubwa uliyoifanya usiku wa leo. Nimefurahi sana kufanya kazi na wewe. Umeonyesha kiwango kikubwa sana ambacho sikuwa nimekitarajia kabisa. Umesaidia mno katika kuwafanya wale jamaa wafunguke. Asante sana, akasema Matayo. Kama nilivyokueleza kwamba niliishi na Boko Haram kwa muda wa miaka kadhaa na walinifunza mbinu nyingi sana za kuweza kumfungua mtu mgumu ili kupata taarifa muhimu, akasema Amarachi. Vijana, mmefanya kazi kubwa sana na nzuri usiku wa leo. Sikuamini kabisa kama tungeweza kuwafungua wale jamaa, kwani ni majasusi wenye kuelewa mbinu zote za kuhoji mateka, lakini mlifanikiwa kuwafungua, akasema Meshack Jumbo. Walifika nyumbani kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector Jenerali John Mkoka, ambako kulikuwa kuna watu kama 10 hivi kutoka idara ya usalama wa taifa walikuwa wamezunguka nyumba yake. Tayari kulikwisha anza kupambazuka. Sebuleni kulikuwa kuna watu 6 na wote walikuwa na silaha, na mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector Jenerali John Mkoka Aminaeli alikuwa amejilaza sofani akiwa yuko chini ya ulinzi na hakuruhusiwa kuondoka pale, kwani hata alipokuwa amekwenda chooni alikuwa yuko chini ya ulinzi. Hakuruhusiwa kushika chochote wala kuzungumza na yeyote, kwani hata simu yake ilikuwa imechukuliwa. Meshack Jumbo akawataka wale jamaa watoke nje na wape nafasi ya kuweza kumhoji mkuu yule wa jeshi la polisi. Sawa, katika sehemu ya 10 na ya mwisho msikilizaji, tunamaliza utata wote katika simulizi. Hapo ndipo tutakapojua mbivu na mbichi. Mimi bado nipo hapa director weni, katika sehemu ya 10 nitakuwepo pia na nitakujuza mengi. Sawa, Mike Straw anapanga kumfanyia surprise rais wa Tanzania Dr. Vivian kwamba niko hapa juu angani hapa, tunatua hapo kwenu vipi? Niingie. Sasa mimi kama Dr. Vivian angeniambia nimshauri, nimwambia geuzia hapo hapo juu, rudi kwenu. Sikutaki hapa ndani. Sawa. Tukutane katika sehemu ya 10, tutajua msikilizaji kilejeli. Bye. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 10 msimu wa pili, ikiwa ni ya mwisho kabisa ya simulizi yetu iitwayo The Football. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9, tulishia pale ambapo Matayo Murumbi akiwa na Amirach pamoja na mzee Meshack Jumbo walikuwa wamefanyia mahojiano tayari wale wauaji ambao walikuwa wametumwa kuja kumuua Helmet Brian, na wakawa wameshapata majibu. Akiwa njiani, Meshaki anasema vijana mmefanya kazi kubwa na nzuri sana usiku wa leo. Sikuamini kabisa kama tungeweza kuwafungua wale jamaa, kwani ni majasusi wenye kuelewa mbinu zote za kuhoji mateka, lakini mlifanikiwa kuwafungua, akasema Meshack Jumbo. Walifika nyumbani kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Mkoka, ambako kulikuwa kuna watu kama 10 kutoka idara ya usalama wa taifa. Amezunguka nyumba yote, tayari kumeshaanza kupambazuka. Sebuleni kulikuwa kuna watu 6 na wote walikuwa na silaha, na mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Emmanuel Mkoka alikuwa amejilaza sofani akiwa yuko chini ya ulinzi. Hakuruhusiwa kuondoka pale, kwani hata alipokuwa amekwenda chooni alikuwa chini ya ulinzi. Hakuruhusiwa kushika chochote wala kuzungumza na yeyote, kwani hata simu yake ilikuwa imechukuliwa.
Meshack Jumbo akawataka wale jamaa watoke nje na wawape nafasi ya kuweza kumhoji mkuu yule wa polisi. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa endelea kuwa na mimi katika sehemu ya 10, na nachukua nafasi pia kuweza kushukuru wewe msikilizaji ambaye ulikuwa pamoja na mimi tangu mwanzo mpaka kufika sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi. Kama hujasubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix fanya hivyo, na kama huna S Mix app kwenye simu yako na unatumia Android fanya hivyo. Kama unatumia iPhone basi hakikisha mtucheck kupitia WhatsApp nambari 0677062012, kwa sababu huko utaweza kupata simulizi mpya nyingi ambazo YouTube bado hazijaanza huko, lakini huko zinapatikana kwa uzuri na kwa wingi kabisa. Lakini kwa sasa baki na mimi ni kujuza nini kilijili katika simulizi. Mahojiano yalianza. Meshack Jumbo, nini maana ya hiki ambacho mlichonifanyia? Akauliza John Mkoka kwa hasira sana. John, haya ni mambo ya kazi, kuna mambo muhimu sana ambayo tunataka kuweza kuyaweka sawa, alafu tutaona nini ambacho kitafuata. Vijana wangu wana mazungumzo na wewe, naomba wape ushirikiano. Akasema Meshack Jumbo. Matayo, he's all yours, make sure he talks. Akimaanisha kwamba Matayo hapa ni wa kwenu sasa. Akishana naongea. Meshaki akamwambia Matayo, alafu akametoka nje, wakabaki sebuleni Matayo, Amaraji pamoja na John Mkoka. Kama alivyosema mzee Meshaki, huu ni muda wa kazi na tutakuwa na maneno machache sana ya kuweza kuzungumza na wewe na tutaomba utupe ushirikiano. Akasema Matayo, nini hasa ambacho mnakihitaji kwangu? Akauliza. Taratibu utafahamu tu mzee wangu, akasema Matayo na kuchukua kiti akamsogelea karibu. Amarachi akiwa na bastola alikuwa makini sana kujihami endapo kama hatari yote ingetokea. George Mzabwa aliyekuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa, unafahamiana naye? George nafahamiana naye ndio. Japo hatukuwa na ukaribu sana, mara nyingi tulikuwa tunakutana katika vikao vya serikali. Vipi kuhusu Dr. Robert Mwainamela? Unamfahamiana naye? Dr. Robert nafahamiana naye sana na kifo chake kimenishtua mno. Unafahamu chochote kuhusiana na Escom Bank? Escom Bank? Ndio naifahamu. Huwaga naisikia sikia tu lakini sifahamu kiundani. Hujawahi kufungua akaunti Escom Bank? Hapana, sina akaunti Escom Bank na wala sifahamu mahali ilipo. Akasema John Mkoka na uso wake ulionyesha wasiwasi mwingi sana. Kama alivyosema mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, hatuna muda wa kutosha na kwa hiyo nataka nikueleze kwamba nimechukizwa sana na kitendo chako cha kutokutupa ushirikiano. Umetudanganya, taarifa zako zote tunazo. Akasema Matayo na kuzidi kumchanganya yule mzee. Sijadanganya vijana wangu, sifahamu mimi wa benki. Ngoja basi nikuelekeze ukweli mzee wangu. George Mzabwa alikuwa akipokea fedha kutoka kampuni ya Flamingo ambayo iko nchini Marekani, na mara ya mwisho alipokea kiasi cha shilingi milioni 770, akaziweka fedha hizo katika akaunti tatu za kampuni ya kuchonga madini ya Tanbest Gemstone. Katika moja ya akaunti fedha zikachukuliwa na Dr. Robert na akaweka katika akaunti yako iliyopo benki ya Escom kiasi cha shilingi milioni 120. No, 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 no. That is a mistake. Mmekosea, hiyo akaunti sio yangu. Akasema John Mkoka huku akiwa anataka kuinuka. Sit down, akasema Matayo kwa ukali sana. George Mzabwa alikuwa katika mtandao wa CIA hapa nchini na alikuwa akisaidia sana kufanikisha baadhi ya operesheni zao, na alikuwa akilipwa pesa nyingi sana zilizokuwa zinapitia benki ya Escom. George ndiye ambaye alikuwa akipokea fedha alafu anazitawanya kwa watu wengine walio katika mtandao huo. Mtu mwingine ambaye alikuwa katika mtandao huo ni Dr. Robert Mwainamela, na sasa hivi tumegundua kwamba na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao waliokuwa katika mtandao huo na umekuwa ukipokea fedha kutoka CIA. Nataka kujua ni nani wengine walio katika mtandao huo. Nani kiongozi wenu hapa nchini? Nini mipango yenu hapa nchini? Ukijibu maswali yao mzee wangu, nitaona namna ya kuweza kukusaidia, lakini kama utaonyesha ukaidi na kuhakikishia, huu utakuwa ndio mwisho wako. Maisha yako yote yaliyobaki yatakuwa gerezani. Akasema Matayo, vijana wangu, kama nilivyoeleza kwamba sina ukaribu wowote na watu wawili mliowataja, ila tunafahamiana tu kwa kuwa wote walikuwa ni watumishi wa umma na tulikuwa tunakutana mara kwa mara sehemu mbalimbali. Kuhusu kuwa na akaunti katika benki ya Escom, hilo ni jambo nalolisikia kwa mara ya kwanza kabisa kutoka kwenu, kwani sijui hata ilipo hiyo benki. Hizo fedha unazodai kwamba zimetumwa kwangu ni kichekesho kikubwa sana. Fedha zote hizo kwa kazi gani? Mimi ninaishi kwa mshahara wangu na sina biashara yote ya kuweza kuniingizia kiasi kikubwa cha pesa. Naomba mniamini vijana wangu, akasema mkuu yule wa jeshi la polisi. Mzee, hivi unavyotuona hapa hatujafunga hata ukope. Kwa usiku mzima tumekuwa tukipambana kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo hatutapenda kupoteza muda na wewe wakati kila kitu kuhusu wewe tunakifahamu.
Inuka twende chumbani kwako, akasema Matayo, akaongozana kuelekea katika chumba cha kulala, akafungua mlango akaingia ndani. Adabu gani hiyo ambayo mnaingia chumbani kwangu bila hodi? Akauliza kwa ukali mke wa John Mkoka. Samahani mama, akasema Matayo. Kitu gani hasa mnachokitafuta toka kwetu? Mume wangu halali usiku anafanya kazi na kuhakikisha nchi iko salama. Kwa nini leo mnaanza kumfanyia hivi? Mama, tunakubali kazi kubwa anayoifanya mmeo katika kuhakikisha kwamba raia wa nchi na mali zao wanakuwa kwa salama, lakini mmeo sio malaika. Anajihusisha na mtandao ambao umekuwa ukifanya mambo mbalimbali maovu hapa nchini, mtandao ambao unaundwa na shirika la ujasusi la Marekani CIA. Mtandao huo ndio ambao unahusika katika kifo cha Rais Arnold Mubara na matukio mengine mengi sana. Tunachotaka kutoka kwa mumeo ni kufahamu mtandao wake wote na mambo gani ambayo aliyopanga kuweza kuyafanya, halafu tutamsaidia, lakini hataki kuonesha ushiriki. Matayo akaita Marachi na Matayo akageuka. Kuna kasiki hapa pembeni ya kabati hapa, akasema Matayo na kumgeukia mke wa IGP. Fungua ile kasiki pale. Siwezi kufungua, sina namba za siri za kufungulia ile kasiki. Waga analifungua yeye mwenyewe, huhifadhi mambo yake ya siri, akasema. Fungua hilo kasiki. Matayo akamwambia John Mkoka, lakini hakuonesha kutaka kulifungua. Baba Judy, ni kweli haya wanayosema wa vijana? Akauliza mke wake, lakini hakujibu kitu, akabaki kimya na kuuliza, Baba Judy, haya ni ya kweli? Akauliza mke wake. Mbona ujibu, unaniangalia tu kama bubu? Nataka unijibu, haya wanayosema vijana ni ya kweli? Akauliza mke wake wa ukali, lakini bado John hakujibu kitu chochote kile. Fungua lile kasiki. Mlango ukagongwa na kaingia Mesha Kijumba akiwa na simu mkononi. Matayo, nimepewa simu ya John, kuna hii namba hapa imekuwa inampigia kwa karibu usiku mzima, akasema Meshaki na kumpa Matayo ile simu. Jina lilikuwa limeandikwa ni 110C. Huyu 110C ni nani? Akauliza Matayo, lakini John hakujibu kitu. Matayo akapokea simu na kuweka katika sauti kubwa ili kila mtu aliyemo mle ndani aweze kusikia. Halo? Ikasema, na yule mtu aliyekuwa amepiga simu alionekana kuwa na haraka sana, alizani kwamba aliyepokea simu alikuwa ni John Mkoka. John, nimekutafuta kwa usiku mzima kupokea simu, kwa nini? Kuna tatizo limetokea? Anyway, tutazungumza baadaye, lakini kuna jambo la dharura ambalo ninataka kulishughulikia na linatakiwa kufanyiwa kazi haraka sana, akasema yule mpigaji ambaye alikuwa na jina lake lilikuwa linaonyesha kwamba ni 110C. Hey John, are you listening to me? Akauliza 110C kwa haraka. Matayo akatoa bastola kumnyoshea. Yes, I'm listening, akajibu John. Good. Nimepokea taarifa jana kwamba kuna mwanamke mmoja anaitwa Peniela amekuja hapa nchini. Huyu anazo taarifa muhimu sana ambazo zinaweza kuharibu mipango yetu yote. Anatakiwa ashughulikiwe haraka sana. Tayari amekwisha fahamika mahala alipo, na unachopaswa kufanya kwa haraka, andaa kikosi kiweze kumshughulikia haraka sana kabla hajakutana na watu wake na akawapa taarifa muhimu. Ukishaandaa kikosi nijulishe mara moja ili niweze kukujulisha mahala alipo. Fanya hima ili jambo litakuwa limalizika toka usiku wa jana, akasema 110C. John akavuta pumzi ndefu na kusema, niko mikononi mwa polisi, please run, they are coming for you. Kabla hajamaliza sentensi yake, Matayo akampiga ngumi nzito iliyompeleka chini na kuinyakua simu, tayari ilikuwa imekwisha katwa. Mzee, kwa haraka sana hakikisha kwamba unafuatilia hizi namba tujue kwamba ni namba za nani. Na huyu mtu ambaye amempigia simu anaonekana ndiye kiongozi wa mtandao huu hapa nchini, na anaonekana ndiye anayepokea maelekezo kutoka makao makuu CIA na kisha kuyagawa majukumu kwa watu hapa Tanzania. We need to find her as quick as possible. Matayo akamwambia Mesha Kijumbo na Mesha akatoka. Matayo akachukua simu na kumpigia Penela kama amemtaka ampe simu Austin azungumze naye. Na kusikiliza Matayo. Austin, naomba nisikilize. Penela amekwishajulikana kwamba yuko hapa nchini na kuna watu ambao wanaweza wakatumwa sasa hivi kufika hapo kuwazuru. Naomba uwatoe hapo nyumbani watu wote wapeleke sehemu salama. Nakuomba sana ndugu yangu. Sawa Matayo, nitafanya hivyo. Asante sana Austin. Akasema Matayo na kukata simu. Do you trust him? Amarach akauliza baada ya Matayo kumaliza kuongea na Austin simu. Yes, I trust him. Akajibu Matayo na kumgeukia John. Nani ambaye amekupigia simu? Matayo akamuuliza, lakini aliendelea kubaki kimya, hakujibu chochote kile. Hata usipojibu kitu, muda sio mrefu tutafahamu mtu huyo aliyekupigia simu, na kwa kitendo ulichokifanya kimezilisha wazi kabisa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu mlio katika mtandao wa Marekani hapa nchini. Akasema tena kumgeukia mke wa John. Mama, nadhani umeshuhudia mwenyewe. Mumeo amekuwa akijihusisha na mtandao ulioundwa na shirika la ujasusi la Marekani hapa nchini. Mtandao ambao uko na mambo kadhaa maovu. Mtandao huu umekuwa ukihusika na kuua watu, viongozi, na ndio waliomuua Rais Arnold Mubara, na kwa sasa hivi wanamuinda Rais Vivian. Mumeo amekuwa akipokea kiasi kikubwa cha fedha kutoka CIA Na mara ya mwisho amepokea kiasi cha shilingi milioni 120 zilizoweka katika akaunti yake ya siri katika benki ya Escom. Akasema Matayo, na sura ya mke wa John ikabadilika. Baba Judy, kwa nini umejiingiza katika hayo mambo? Shetani gani ambaye kuingia mpaka kukufanya ujiingize katika mambo ya maovu? Hukujua kama siku moja unaweza kugundulika kama ulivyogundulika leo na kuleta matatizo makubwa? Mama yule aliongea kwa hisia kubwa sana huku machozi yakiwa yanamtoka. Mama, mmeo amejihusisha katika jambo kubwa sana la hatari kwa usalama wa nchi, na endapo kama atafikishwa mbele ya vyombo vya sheria, basi maisha yake yote yanaweza kumalizikia gerezani, lakini endapo kama akionyesha ushirikiano kwetu, tunaweza kumsaidia. Zungumza naye, akasema Matayo, lakini alikatishwa na Meshack Kijumba aliyokuwa ameingia mle ndani na kumuita Matayo pembeni. Namba ile tayari imeshachunguzwa na imegundulika kwamba ni namba ya Aprili Mubara, mke wa marehemu Rais Arnold Mubara. Akasema Meshack Kijumbo. Kwa takriban sekunde 30 Matayo alishindwa kuzungumza, akabaki kana mtazama Meshack Kijumbo. Taarifa ile ilimshtua sana. Nimeshtuka sana. Sikutegemea kabisa kitu kama hiki. Aprili Mubara, akasema Matayo kwa mshangao sana. Tuma watu haraka sana wewe kamdhibiti, kwani tayari amekwisha pewa angalizo kwamba tunamtafuta, akasema Matayo. Mimi pia nakwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vyema. Hatupaswi kabisa kufanya kosa, akasema Meshack Kijumbo. Matayo aliamuru mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Eminaeli Mkoka na mke wake wachukuliwe kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano, kwani kwa wakati ule hakuonekanika kutaka kusema chochote kile. Matayo na Amarachi wakapekua chumbani na kupata nyaraka mbalimbali ambazo waliona kwamba zingeweza kuwasaidia katika uchunguzi wao. Lazima pia kungoa kasi kilile na kuondoka nalo ili kwenda kulifungua na kujua kilichomo ndani yake. Kutoka nyumbani kwa Inspector General John Mkoka, Matayo na Amarachi wakaelekea Ikulu kuonana na rais. Walifika Ikulu na wakakaribishwa na rais na akajulishwa kuhusu ujio wao na akaenda kuonana nao haraka sana. Matayo, poleni sana, akasema Dr. Vivian. Asante Mheshimiwa Rais, akasema Matayo, na rais akaketi. Mheshimiwa Rais, huyu anaitwa Amarachi January, ni mke wa mwenzangu anaitwa Austin ambaye wanashirikiana nasi pia katika kazi ambayo tunaendelea nayo. Matayo akafanya utambulisho. Karibu sana Amarachi, nimefurahi sana kukuona, akasema rais na kusalimiana na Amarachi. Nipe habari Matayo, akasema rais. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba usiku wa leo ulikuwa ni usiku wa kazi. Tumepata mafanikio makubwa. Kwanza tumefanikiwa kulimaliza ile swala lako la akaunti ya siri na fedha zote ziko salama na akaunti imefungwa, akasema Matayo. Delphine akashindwa kabisa kuzuia machozi ya furaha kumtoka. I'm sorry. Nimeshindwa kujizuia kutoa machozi kwa furaha niliyokuwa nayo kwa jambo hili kumalizika, kwani ni jambo ambalo lililokuwa limenifanya nikapunguza uzito ghafla. Ni kashfa kubwa sana ambayo ingeweza kuniharibia kabisa taswira yangu katika jamii. Hata hivyo, nawahakikishia ndugu zangu kwamba fedha hizo ambazo zilikuwemo katika hiyo account zitakwenda katika miradi ya maendeleo, zote zitakwenda katika miradi ya elimu. Mheshimiwa Rais, sisi kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakusaidia tu kuweza kumaliza hilo swala, na namna utakavyoweza kuzitumia fedha hizo, hilo ni juu yako. Tuachane na hilo, tumewafanyia mahojiano wale watu watatu waliokuwa wametumwa kuja kumua Element Brian. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumefanikiwa kupata taarifa muhimu sana tulizokuwa tunazihitaji. Oh, thank you Lord, akasema Dr. Vivian. Watu wale wamekiri kutumwa na CIA kuifanya ile kazi ya kumua waziri Element Brian, na wamenieleza kila kitu, ila kwa masharti kwamba tutahakikisha kwamba hawashtakiwi na hawarejeshwi Marekani, bali wanapelekwa katika nchi wanazozitaka wao. Hilo halina shaka, tutawaelekeza tu. Tunachohitaji si taarifa hizo muhimu. Nitamtaarifu mwanasheria mkuu wa serikali ashughulikie hilo haraka sana, akasema rais. Asante Mheshimiwa Rais. Tukiachana na hilo, turejee katika ile swala la mkuu wa polisi. Tuligundua kwamba mkuu wa polisi alipokea kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa Dr. Robert na asante kwa kunikubalia kumweka kizuizini. Tumemfanyia mahojiano lakini amekuwa ni mgumu kufunguka, hivyo tunampeleka sehemu maalum kwa ajili ya kuendelea kumhoji. Wakati tukiwa tuko nyumbani kwake alipigiwa simu na mtu ambaye jina lake limeandikwa 110C, na tulipomchunguza hizo namba tukagundua kwamba ni namba za Aprili Mubara, mjane wa Rais Arnold Mubara. Aprili Mubara? Dr. Vivian akashangaa sana. Ndio Mheshimiwa Rais. Aprili Mubara alimtaarifu John Mkoka kwamba Peniel yuko hapa nchini na kwamba amekuja na taarifa muhimu, hivyo wanapaswa kumshughulikia haraka sana, lakini mkuu wa polisi akamjulisha Aprili kwamba akimbie kwani tunamfuatilia. I can't believe this. Madam Aprili. Dr. Vivian akazidi kushangaa sana. Ni kweli inashangaza sana Mheshimiwa Rais. Kama ni hivyo basi sina wa kumwamini tena, kwani nimezungukwa na nyoka watupu. Huyu Bi Aprili ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu kama mama yangu mimi.
Sasa nimepata picha kwamba anahusika na mtandao huu, kwani ndiye alikomleta yule msichana Tausi, akaniomba kwamba nimpe kazi Ikulu. Na mimi kwa kuwa nilikuwa namheshimu sana nikampa kazi bila wasiwasi, kumbe nilikuwa najipeleka mwenyewe katika mdomo wa mamba. Matayo, asante sana kwa kunifumbua macho. Mmechukua hatua gani sasa kumkamata huyo April? Mesha Kijumba na vijana wa usalama wa taifa wako njiani hivi sasa, wanaelekea huko nyumbani kwa Aprili Mubarak kwenda kumkamata. Good job Matayo, akasema Dr. Vivian na kuinamisha kichwa akazama mawazoni. Madam President, sisi tumepita mara moja tapo kufahamisha mara tulikofikia katika kazi ambayo kumetupa. Kwa sababu tunakwenda kuendelea kumfanyia mahojiano John Mkoka na baadaye Aprili Mubarak mara tu atakapofanikiwa kumkamata. Tutakujulisha kitu kitakachokuwa kimejili, ila naomba suala la wale jamaa lifanyiwe kazi haraka sana, kwani tayari nimekwisha waahidi kwamba tutawatekelezea kile ambacho wanachokihitaji. Akasema Matayo na kuagana na rais, wakaondoka moja kwa moja wakaelekea nyumbani kwa Austin ambako alikuwepo akina Peniela. Mara tu baada ya kufika, mtu wa kwanza aliyetaka kuonana naye alikuwa ni mwanae Ana Maria, lakini bado alikuwa amelala na hivyo wakaendelea na majadiliano ya kazi. Austin, asante sana kwa msaada huu mkubwa sana kwa familia yangu. Matayo akamwambia Austin. Matayo, naomba samahani sana kwa ujinga niliokuwa nimefanya jana usiku. Nimefikiria na nimeumia mno moyoni kwa mambo ambayo nilikuwa nimeyafanya. Naomba unisamehe sana ndugu yangu na unishirikishe tena katika operation hii. Akasema Austin, it's okay Austin, forget what happened last night. What we did wasn't right, lakini ilitulazimu kuweza kufanya vile kwa ajili ya manufaa ya nchi, kwani watu wale walikuwa wamemuingiza Dr. Vivian katika mtego, naye akaingia bila kujua, na wangetumia kile kigezo kumlazimisha afanye kile anachokitaka, na nchi yetu ingeyumba sana, kwani rais wetu angefuata kila ambacho angekuwa anaelekezwa na Marekani. Rasilimali zetu zingeendelea kuchotwa tu kila uchao, kwa sababu rais wetu anaogopa siri yake kujulikana. Tumemaliza swala hilo na kwa sasa hivi rais yuko salama. Hataweza kutumia tena kigezo cha ile akaunti kumlazimisha rais wetu afanye mambo wanayotaka wao. Hata hivyo, rais ameliona kosa lake na analijutia na ameahidi kutumia kiasi chote cha fedha kilichokuwamo katika akaunti ile kwa ajili ya miradi ya elimu. Tuachane na usiku, tumepiga hatua kubwa sana. Matayo akamweleza kila kitu walichokuwa wamekifanya usiku, na Austin akajilaumu sana kwa kutokuwa sehemu yao kwa usiku ule. Wakiwa pale kwa Austin, walifanikiwa kuweza kulifungua lile kaseti. Ndani yake walikuta kuna mabunda ya fedha yakiwa yamepangwa, na vile vile walikuta kuna nyaraka mbalimbali za muhimu ambazo zilionyesha kwamba John Mkoka alikuwa anapeleka kiasi kikubwa cha fedha kwa miezi minne mfululizo kwa kampuni ya ulinzi ya Chemi Security Company. Sasa nimepata picha kwamba wale watu waliokuwa wakitumia sare na magari ya askari polisi wakifanya kazi ya kuvamia sehemu mbalimbali wanatoka katika kampuni hii ya ulinzi. Nilikuwa najiuliza namna wale jamaa walivyokuwa wanapata vifaa vya jeshi la polisi wanavyotumia katika shughuli za uvamizi. Walikuwa wanapata ufadhili kutoka kwa huyu mkuu wa jeshi la polisi nchini, Inspector General John Aminali Mkoka. Kampuni inapaswa kuweka chini ya ulinzi kwa uchunguzi wa kina. Lazima wamiliki wake wapatikane haraka sana na kutufahamu ni matukio mangapi ambayo wamekuwa wakishiriki na wanatumwa na nani. Akasema Matayo, halafu akawa ameondoka na kuelekea mahali alikuwa amepelekwa mkuu wa polisi John Mkoka na mke wake kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano. Wakiwa njiani akapigiwa simu na Mesha Kijumbo ambaye alimjulisha kwamba wamefanikiwa kumpata Aprili Mubara akiwa njiani kuelekea Zanzibar na boti, na kulitokea mapigano na mmoja kati ya vijana wa Mesha alikuwa amepigwa risasi na walinzi wa Aprili akafariki dunia. Saa 5 za asubuhi Rais wa Tanzania Dr. Vivian alijulishwa kuhusu kuwepo angani kwa ndege ya Rais wa Marekani. Taarifa hii ikamshtua sana Dr. Vivian kwani hakukuwa na taarifa zote rasmi za ujio huo wa Rais wa Marekani. Ndege hilo liliruhusiwa kutua na Dr. Vivian akamtuma makamu wa rais aende uwanja wa ndege kumpokea rais huyo wa taifa lenye nguvu na kubwa duniani. Dr. Vivian akajiuliza maswali mengi kuhusiana na ujio ule wa kimya kimya wa Mike Straw. Anakuja kutafuta nini na kwa nini anakuja kimya kimya? Hii inashangaza sana. Akawaza Dr. Vivian na kumpigia simu Matayo. Madam President, akasema Matayo baada ya kupokea simu. Matayo, vipi maendeleo yenu? Tunaendelea vyema kabisa Mheshimiwa Rais, tumekwisha maliza kumfanyia mahojiano John Mkoka na sasa hivi tunamfanyia mahojiano Aprili Mubara ambaye ameletwa hapa muda sio mrefu. Good, kuna jambo ambalo limetokea ambalo nimeona kwamba ni vyema nikakujulisha. Rais wa Marekani Mike Straw yuko hapa nchini. Yuko nchini? How? Amekuja ghafla na mimi nimepata taarifa muda mfupi tu uliopita kwamba ilikuwa yupo katika anga la Tanzania. Anakuja kutafuta nini? Kwa nini aje kimya kimya?
Hata mimi nimejiuliza maswali hayo lakini sijapata jibu. Na hisi kilichomleta ni hili swala la Helmet Brian. Kwa sababu hiyo kuna mambo nataka tufanye. Akasema Dr. Vivian na kuwapa maelekezo Mathayo na Mesha Kijumbo na kuwapeleka Ikulu Helmet Brian na wale wadunguaji watatu waliokuwa wametumwa na Marekani kuja kumua Helmet Brian, jambo ambalo iliwalazimu Mathayo na Meshaki wawache Austin na Kamila waendelee kumhoji April Mubara na wao wakashughulikia kwa haraka sana agizo la rais. Helmet Brian akafikishwa Ikulu haraka sana kama alivyokuwa ameelekeza rais. Element, natumai unaendelea vyema kabisa. Nimekuleta hapa kwa haraka kutokana na dharura iliyojitokeza. Hivi tunavyoongea Rais Mike Straw yuko hapa nchini na muda si mrefu atafika hapa Ikulu. Mike yuko hapa nchini? Element Brian naye akashangaa sana. Ndio, amekuja kimya kimya na mimi nimejulishwa wakati tayari alikuwa ameshaingia katika anga ya Tanzania. Nini kimemleta hapa? Na lazima nitakuwa ile swala la lililokuwa linakuhusu wewe, na ndio maana nikakuita uje hapa ili mpango wetu uweze kukamilika leo. Imekuwa vizuri sana ameamua kuja yeye mwenyewe. Mungu anamkusudia kumleta huyu mtu na kazi yetu inakwenda kuwa rahisi sana. Akasema Elibet na kuendelea na maongezi yao tu juu ya jambo ambalo limemleta pale. Katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Mike Straw akapokewa na makamu wa rais na kupelekwa moja kwa moja Ikulu. Hakukuwa na maandalizi makubwa yaliyokuwa yamefanywa kutokana na ujio ule wa ghafla, lakini ulinzi aliokuwa amekuja nao Mike ulikuwa ni mkali sana. Mike Straw aliwasili Ikulu na kupokewa na Dr. Vivian. Karibu sana Mike. Nimeshangazwa sana na ujio wako wa ghafla. Utanisamehe kwa kuja namna hii bila kutaarifu, lakini sikutaka kuwapa wakati mgumu wa kufanya maandalizi. Hata hivyo, safari yenyewe ilikuwa ni ya ghafla sana. Sikuwa nimepanga kuja Tanzania. Pole sana kwa yale yote yaliyotokea jana. Akasema Mike. Asante sana Mike. Akasema Dr. Vivian. Dr. Vivian, kwa kuwa ziara hii haitambuliki rasmi kiserikali, sitaki nichukue muda wako mwingi. Hivyo naomba nimalize kile kilichonileta kwako. Tunaweza kupata faragha kwa mazungumzo? Akauliza Mike na Dr. Vivian akampeleka katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Dr. Vivian, narudia tena kukuomba samahani kwa kuja bila taarifa na kukuvurugia ratiba zako. Hata hivyo, naenda moja kwa moja katika kitu cha msingi sana ambacho kilichonileta hapa. Akasema Mike na Dr. Vivian hakujibu kitu, akawa kimya akimsikiliza. Kikubwa kilichonileta hapa ni mazungumzo na wewe. Nataka tuyamalize mambo yetu ambayo yalikuwa yamejitokeza baina ya nchi zetu na ambayo yanaendelea kujitokeza mpaka sasa hivi. Tanzania na Marekani ni marafiki wa miaka mingi sana. Na Marekani tumekuwa tukifadhili miradi mingi sana maendeleo hapa Tanzania. Vile vile tumekuwa ni wachangiaji wakubwa sana wa bajeti kwa serikali kwa miaka mingi sana. Tanzania na Marekani hazipaswi kabisa kuingia katika msuguano kama huu unaoendelea hivi sasa, na ndio maana nimeamua kuja mimi mwenyewe kuja kulimaliza hili swala. Akanyamaza kidogo na kuendelea. Nilimtuma waziri wangu wa mambo ya nje aje kuzungumza na wewe kuhusiana na ule mpango wako wa mashirikiano na Korea Kaskazini, lakini likatokea shambulio ambalo tunaamini kabisa lilikuwa limemlenga yeye na mpaka sasa hivi hajulikani alipo, na hatujapokea taarifa yoyote rasmi kutoka serikali ya Tanzania kuhusiana na nani aliyekuwa amefanya shambulio lile na waziri wetu yuko wapi hadi hivi leo. Akanyamaza tena na kuendelea. Tukiweka pembeni hayo, mimi na wewe tunafahamu fika kwamba nini hasa kilichokuwa kimetokea na unafahamu ni wapi alipo Helmet Brian. Tuna taarifa zote za kilichotokea na sitaki kupoteza muda hapa kuzungumzia hayo mambo kwani unafahamu, na ndio maana nimekuja mwenyewe ili tuweze kumaliza hili swala kimya kimya. Akanyamaza, akamtazama David na kuendelea. Vijana wako tumeshakupa taarifa zote kuhusiana na ambacho ulikuwa ni mpango wa Marekani. Kwa bahati mbaya mpango wetu haukwenda kama tulivyokuwa tumeupanga, na nafahamu kwamba kutokana na msuguano kati yetu unaweza ukautangazia ulimwengu nini ambacho tulikuwa tunakifanya kwa waziri wetu Element Brian, jambo ambalo linaweza kutushushia heshima yetu duniani. Nimekuja kufanya makubaliano na wewe ili jambo hilo libaki kwa siri kati yetu. Akasema Mike Straw, na Dr. Vivian akatoa kicheko kidogo. Makubaliano? Hicho ndicho kutoa Marekani hadi Tanzania kufanya makubaliano na mimi? Akauliza Dr. Vivian. Ndio Dr. Vivian, mimi na wewe tayari tunafahamiana vyema kabisa na kila mmoja ana mambo yake asili ambayo hataki ajulikane. Hivyo basi tutafanya makubaliano ambayo yatafanya midomo yetu ifungwe na kila mmoja apate alichokuwa anakihitaji na siri zetu ziendelee kuwa salama. Akasema Mike, na Dr. Vivian akatoa tena kicheko. Mike, umenifurahisha sana. Hukupaswa kupoteza mafuta yako ya ndege kutoka Marekani kuja hadi Tanzania wakati ukifahamu fika kwamba mimi na wewe hatuwezi kabisa kufanya makubaliano yote yale. Hakuna kitu tunachoweza kukiongelea kwa sasa hivi au kuweka makubaliano yote yale. Akasema Dr. Vivian, na sauti yake ilianza kuonesha kukasirika sana. Dr. Vivian, naomba usikasirike. Maongezi haya ni amani tupu tu. Twende taratibu tutaweza kufika makubaliano. Akasema Mike na kufungua mkoba wake akatoa faili na kumkabidhi Dr. Vivian. Tuanze kwanza na hili hapa.
Faili hilo lina maelekezo yote kuhusiana na akaunti yako ya siri ambayo iko katika benki ya Escom, ambako umekuwa ukificha fedha nyingi sana ambazo hazilipi kodi. Dr. Vivian, wewe ni mmoja kati ya marais wanaotajwa kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa na ukwepaji wa kodi barani Afrika na kuwa rais wa mfano. Unadhani itakuwaje kama wananchi wako na bara la Afrika na dunia nzima watakapofahamu kwamba umekuwa ni mkwepaji wa kodi mkubwa na unaficha fedha zako katika akaunti ya siri? Hii ni kashfa kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Na hili litakuwa ni anguko lako kubwa, kwani utashtakiwa kwa kuhujumu uchumi. Kwa nini basi jambo hili lisiendelee kuwa siri na wewe ukaendelea kumiliki tu fedha zako zote, na utakapomaliza muda wako wa uongozi uishi maisha mazuri sana kama malaika? Hili litaendelea kuwa ni siri endapo tu utakubaliana na masharti yangu. Akanyamaza na kumpa nafasi Dr. Vivian. Alipitia ile faili, alipomaliza akamtazama Mike. Nini hasa unachokihitaji kwangu Mike? Akauliza. Mike akatabasamu kwa haraka na kusema, kwanza nataka umrejeshe Helmet Brian, kwani najua kabisa kuna mahali ambako umemficha. Nataka vile vile uwarejeshe watu wetu wawili ambao wamepotelea hapa nchini kwako, ambao naamini kwamba unafahamu mahali walipo. Tatu, nataka ufunge mdomo wako kuhusiana na mpango wa Marekani kutaka kumuua Helmet Brian. Na nne, nataka mpango wa mashikano baina ya Tanzania na Korea Kaskazini usitishwe haraka sana, na uitangazie dunia kwamba Tanzania imewakamata watu waliokuwa wametumwa na Korea Kaskazini kumuua Element Brian. Ukifanya hayo, hili swala litabaki kuwa siri. Akasema Mike, na Dr. Vivian akamtazama kwa dharau na kutoa kichwa kidogo, alafu akamrushia Mike ile faili. Mike, kwa nini unaizalisha Marekani kiasi hiki? Kwa nini umechoma mafuta yako yanayonunuliwa kwa kodi za wananchi wako kwa ajili ya kuja kunieleza upuuzi kama huu? Unaweka na kile unachokisema? Mimi siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo Mike. Mimi ni rais ambaye ninatembea katika maneno yangu na siku zote ninakuwa ni mfano wa kuigwa. Siwezi kama kupambana na wakwepaji wa kodi na wakati huo huo eti mimi nikawa ni mkwepaji wa kodi wa kiwango hiki. Naomba uwasiliane na watu wako waliokupa taarifa hii wathibitishe kuhusu mimi kuwa na akaunti hii, na kama ni kweli na akaunti basi nitafanya kama unavyotaka. Nakupa dakika 5 kunithibitishia hilo unalolisema na kisha tutaendelea na mazungumzo haya. Akasema Dr. Vivian kwa kujiamini sana. Mike akaomba mmoja kati ya walinzi wake aitwe, akamueleza jambo fulani hivi, akatoka, na baada ya dakika kadhaa akaingia mle ndani mtu mmoja akiwa na kompyuta ndogo, na Mike akamtaka amthibitishie kuhusu uwepo wa akaunti ya Dr. Vivian katika benki ya Escom. Yule jamaa kwa haraka haraka akaanza kubonyeza bonyeza kompyuta yake huku Mike akitabasamu. Mapigo ya moyo ya Dr. Vivian yalikuwa yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Please help me Lord. Akaomba kimya kimya kwamba Mungu nisaidie hapa. Yule jamaa akaendelea kubonyeza kompyuta yake na mara sura ikaanza kubadilika. Vipi bado? Mike akamuuliza. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo. Ile akaunti haionekani tena. Akasema yule jamaa na kumshtua sana Mike. Haionekani? Akauliza Mike kwa ukali. Inawezekanaje? Mheshimiwa Rais, nipe dakika chache niwasiliane na wataalamu wa benki hapa wanieleze kwa nini akaunti haionekani tena. Akasema yule jamaa na kutoka. Mike Stroke akaonekana kuchanganyikiwa sana. Mike, kwa nini umeamua kunikashifu kiasi hiki? Akauliza Dr. Vivian, na Mike hakujibu kitu, akabaki akizunguka zunguka mle chumbani. Baada ya dakika 3 yule jamaa akarejea na kumpa jibu ambalo lilimfanya akae chini. Akaunti ile haikuwepo, ilikwisha fungwa na fedha zote kuondolewa. Mike, nadhani hatuna tena kitu cha kuzungumza, mipango yako imeshindikana. Akasema Dr. Vivian huku akiwa anatoa kicheko cha dharau sana. Bado kuna jambo moja la kuzungumza. Wewe unajifanya kwamba ni mtu mwenye akili nyingi, sio? Akauliza Mike na kufungua tena mkoba wake, akatoa faili jingine na kumpa Dr. Vivian, akalifungua na kushtuka sana. Mike akatabasamu. Anaitwa Florentina Paul. Mbona umeshtuka ulipomuona? Akasema Mike, lakini Dr. Vivian hakujibu kitu, akabaki anatazama picha zilizokuwemo ndani ya ile faili. Naomba nikusaidie ili kuokoa muda. Huyo ni binti anaitwa Florentina Paul. Hilo ni jina lake la sasa hivi, lakini jina lake halisi ni Nasrat Saidi. Huyu ndiye mtoto ambaye uliwahi kumzaa na Saidi Baziharan, kiongozi wa kikundi cha kigaidi kinachopambana na serikali ya Syria na kuua watu wengi sana wasiokuwa na hatia. Nasrat alitekezwa na baba yake na akachukuliwa na watawa wakambatiza na kumpa jina la Florentina Paul, na sasa hivi yuko Marekani anasoma. Ni binti mrembo na mwenye akili nyingi sana, lakini hafahamu chochote kile kuhusiana na wazazi wake. Anachokijua ni kwamba yeye kwa sasa hivi ni yatima. Akanyamaza baada ya kumwona Dr. Vivian akifuta machozi. Dr. Vivian, naamini kwamba hapo umeguswa. Hakuna anayefahamu kama uliwahi kuzaa mtoto na ukamtelekeza.
Hii ni siri yako kubwa sana na itaendelea kubaki kuwa siri endapo kama utakubaliana na mambo ambayo niliyokueleza na kuahidi kukuunganisha tena na mwanao, na dunia haitajua kama uliwahi kuwa na mahusiano na Saidi Baziharani. Naomba ufikirie na unipe jibu Mheshimiwa Rais. Akasema Mike Vivian akafuta machozi na kufunika lile faili, akaenda mezani akainua mkono wa simu na kuzungumza na mtu, na baada ya dakika mbili mlango ukafunguliwa, wakaingia mle ndani watu wanne, na mmoja wa watu waliokuwa wameingia mle ndani, sura ya Mike Straw ilibadilika baada ya kumwona Helmet Brian. Wakatazamana kwa muda wa sekunde kadhaa na Dr. Vivian akamwelekeza Element aketi. Hello Element, akasema Mike kwa sauti ambayo ilionyesha uoga ndani yake, lakini Element hakujibu kitu. Dr. Vivian akamtazama Mike Straw na kusema, Mike, mbele yako ni waziri wako wa mambo ya nje wa Marekani, rafiki yako mkubwa sana. Mimi sitaki kuwa msemaji, Element atazungumza badala yangu mimi, akasema Dr. Vivian. Imekuwa vyema umekuja Mheshimiwa Rais na nimefurahi kukuona. Nitakuwa na machache sana ya kuweza kuzungumza na wewe. Hawa watu watatu naona hapa ni watu waliotumwa kuja Tanzania kufanya kazi moja tu ya kunitoa roho yangu, mpango ambao uliubariki wewe. Tayari wamekwisha jieleza na kila kitu kiko wazi hivi sasa. Mpango wenu wote umejulikana, ushahidi wote upo, na wako tayari kabisa kusimama mbele ya runinga na kuelezea dunia unyama wako na serikali yako. Kwa nini ukafanya haya yote Mike? Akauliza Element, na Mike bado alikuwa yuko kimya. Element, Mike akataka kusema kitu akazuiwa. Mike, hupaswi kusema chochote kile. Kila kitu kinajulikana na kwa sababu hiyo nitakuwa na maneno machache sana ya kusema. Akasema Element Brian, na Mike akakaa kimya. Nitakwambia maneno machache tu. Ndani ya dakika 10 kutokea sasa hivi utaondoka kuelekea uwanja wa ndege, utaondoka Tanzania kurejea Marekani. Na kesho asubuhi nataka kitu cha kwanza kabisa kufanya wewe na makamu wako rais muwasilishe barua zenu za kujiuzuru nafasi zenu. Nataka mfanye hivyo kimya kimya na mchague sababu yoyote ile ambayo itawafanya watu waamini, na endapo kama mkifanya hivyo mambo haya yote mliyofanya wewe na serikali yako yatazikwa kimya kimya na mtaondoka na heshima zenu. Lakini endapo mtashindwa kufanya hivyo, dunia nzima itafahamu mambo yote maovu ambayo unayoyafanya wewe na serikali yako, na nitaanzisha kampeni kubwa ya kuondoa Marekani na mtaondolewa madarakani kwa aibu kubwa sana. Nadhani unaifahamu nguvu yangu jinsi ilivyo, kwani kampeni yangu itachukua muda mfupi sana kuondoa katika nyadhifa zenu kwa aibu. Hivyo nakuomba uzingatie hayo niliyokueleza. Nitaelekeza masikio yangu katika vyombo vya habari vya Marekani kusikia kesho asubuhi nini ambacho kitatokea Marekani, na endapo sitasikia chochote kile, basi utaiona nguvu yangu. Akasema Element Brian na kumgeukia rais. Dr. Vivian, ni wakati sasa kuweza kumpeleka Mike Straw uwanja wa ndege na arejee Marekani. Hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kupanda Air Force One. Kwa heri Mheshimiwa Rais, akasema Element. Mheshimiwa Mike, nadhani umemsikia vyema Element, na nakutakia utekelezaji mwema wa maagizo yote aliyokupa. Akasema Vivian na kumpigia simu makamu wa rais afanye maandalizi kwa ajili ya Mike Straw kuondoka kuelekea uwanja wa ndege. Mungu ni mkubwa sana na siku zote ana mipango yake. Sikujua kama eti Mike Straw angekuja mwenyewe Tanzania. Nini hasa kilichomleta hapa? Akauliza Element. Swala lako ndilo lilomleta hapa. Alitaka tumalize swala hili kimya kimya, hakujua kama tumekwisha fahamu kila kitu kuhusu mpango wao. Akasema Dr. Vivian na kulificha lile faili la Florentina. Usili Dr. Vivian, nakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyoifanya, na baada ya kufikiri sana nimeamua kufanya kampeni ili niweze kuchukua nafasi ya Mike baada ya kuachia ngazi. Akasema Element, na furaha ya Dr. Vivian haikuweza kabisa kuzuilika, akaenda kumpa mkono Element. Element, uamuzi huu uliofanya ni uamuzi wa busara sana. Naamini ukichukua nafasi hiyo mimi na wewe tutafanya mambo makubwa sana, akasema Dr. Vivian. Element Brian akarudishwa mahala salama anakoishi na akina Matayo, akaenda kuendelea na kazi ya kumfanyia mahojiano April Mubala ili kufahamu kwa undani kuhusiana na mtandao wa CIA hapa nchini. Nilikutana na Arnold Mubara wakati nikiwa nasoma nchini Marekani. Tulifanya ziara chuoni kwao na tulipokutana urafiki wetu ukaanzia hapo. Tuliwasiliana na kutembeleana mara kwa mara na baadaye urafiki wetu ukakua na tukawa wapenzi. Hata baada ya kumaliza chuo mapenzi yetu yakaendelea na baadaye tukafunga ndoa, na wakati huo alikuwa anafanya kazi katika idara ya mambo ya nje. Arnold alifanya kazi zake kwa bidii kubwa sana na baadaye akateuliwa kuwa naibu waziri na baadaye akawa waziri kamili kwa Wizara ya Mambo ya Nje, na hapo ndipo safari yake ya kuelekea Ikulu ilipoanzia. April Mubala alianza kutoa maelekezo yake mbele ya kina Matayo baada ya kufikishwa katika chumba cha kufanyia mahojiano.
Arnold alipopata urais, nilifuatwa na watu wawili wakitokea Marekani na kunieleza kwamba Arnold anashirikiana na mataifa mengine kadhaa hasimu wa Marekani kuihujumu Marekani. Kuna jambo walikuwa wanapanga kulifanya, kwa hiyo wakanitaka nianze kumchunguza Arnold. Mimi ni Marekani, wazazi wangu, ndugu zangu wote wako Marekani. Kwa hiyo sikutaka nchi yangu mimi ifanyiwe jambo lolote ile baya. Hivyo nikakubali kumchunguza mume wangu bila ya mwenyewe kujua. Na hapo ndipo nikaanza wakala wa CIA. Nilichunguza kila kitu alichokifanya Arnold na kuwapa taarifa, na nilipwa fedha kila mwezi kupitia kwa marehemu George Mzabwa. Akanyamaza na kutazama chini kwa muda, alafu akaendelea. Nilielekezwa kuchunguza mkoba wa Arnold ambao alikuwa anatembea nao kila mahali unaoitwa football, lakini sikufanikiwa kujua chochote kile kilichokuwamo ndani ya mkoba ule. Na ndipo sasa alipokuwa amepanga mpango wa kuteka ndege yake na kuichukua hiyo football ambayo walidai kwamba ina siri kubwa sana ndani yake kuhusiana na mpango mbaya dhidi ya Marekani. Utekaji huo haukufanikiwa na Arnold na watu wengine wote walifariki dunia isipokuwa Seba. Unachelewa uliposikia kwamba mama amefariki dunia katika ajali ya ndege? Akauliza Marachi. Niliumia moyoni, lakini sikuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya, kwani Arnold alikuwa katika mpango mbaya zaidi ya Marekani, akajibu Aprili. Nini kilifuata baada ya Arnold kufariki? Sebastian ambaye ndiye alikuwa mbebaji mkuu wa football alinusurika, na hivyo kutuaminisha kwamba anafahamu mahala football ilipo. Hivyo bado tukaendelea kumchunguza kwa miezi kadhaa bila kupata chochote. Tukagundua kwamba alifahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea ndani ya ndege na alikuwa tayari kuanza kufunguka kilichokutokea, hivyo ikalazimu auawe. Nani alimuua Sebastian Matope? Akauliza Matayo. Kuna kampuni moja ya ulinzi inaitwa Kemi Security. Hii hapa ni kampuni ya John Mkoka ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi nchini, na shughuli zetu zote zinafanywa na watu kutoka katika kampuni ambayo hupewa mafunzo ya hali ya juu na katika operesheni za siri hutumia sera za vifaa vya jeshi la polisi. Sebastian Matope aliuawa na watu kutoka katika kampuni hii, lakini ikasemwa kwamba alikuwa ameuawa na majambazi. Aliuawa na watu alikuwa anakuja nyumbani kwangu. Hii ilikuwa ni agizo kutoka kwa CIA makao makuu. Aprili akaeleza kila kitu kuhusiana na mtandao wao na kuwataja watu wengine waliomo katika mtandao ule uliokuwa umeundwa na CIA hapa nchini. Yalikuwa ni maelezo ya kushangaza sana. Baada ya kumaliza mahojiano na Aprili Mubara, wakaondoka kuelekea Ikulu kuonana na rais ambaye walimueleza kila kitu walichokipata. Dr. Vivian aliwashukuru sana kwa kazi ile kubwa na kwa msaada wote waliomsaidia. Mheshimiwa Rais, nadhani sasa hivi naweza kusema kwamba lile fumbo gumu ambalo lilikuwa limeshindwa kufumbuliwa limefumbuka na kila kitu kiko wazi. Kazi iliyonituma nimeikamilisha na watu waliomuua Kanali Sebastian Matope wameshajulikana. Akasema tena kumkabidhi Dr. Vivian karatasi yenye majina ya watu wote waliokuwa katika mtandao wa CIA. Dr. Vivian akasoma karatasi ile na kufuta machozi. Sina cha kusema Matayo kwa kazi hii kubwa sana uliyoifanya. Akashindwa kujizuia akamwaga machozi. Matayo akamfuata na kumsihi asiendelee kulia kwani kazi bado inaendelea. Kazi ya kwanza imemalizika kwa mafanikio makubwa. Bado kuna swali ambalo linahitajika majibu. Begi la football liko wapi? Akauliza Matayo. Kabla ya kuanza kushughulikia hilo Matayo, kuna mambo ambayo nahitaji kuzungumza na ninyi, akasema Dr. Vivian. Jana usiku uliuliza swali kwa nini CIA wamekuwa wakinifuatilia kwa muda mrefu sana. Kuna sababu ya CIA kunifuatilia kwa muda mrefu na bado wanaendelea kunifuatilia, na mimi ninafahamu kwamba nachunguza, japo sikujua kama Nathan alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ametumwa kuja kunichunguza. Niliumia sana nilipokuwa nimesikia kwamba ndiye aliyetuma kuja kunichunguza mimi. Dr. Vivian akaelezea kila kitu kuhusiana na maisha yake na kwa nini CIA walikuwa wanamfuatilia. Aliwaeleza kila kitu kuhusiana na Saidi Baz Haran na pia kuhusiana na yeye kuandaliwa kuja kuwa rais wa Tanzania. Yalikuwa ni maelezo yaliyokuwa ameacha midomo wazi ya kina Matayo. Kwa hiyo jamani, hayo ndo mambo yaliyonifanya mimi nichunguze na CIA, akasema Dr. Vivian. Asante Dr. Vivian kwa kutuweka wazi kuhusiana na maisha yako. Vipi kuhusiana na huyu mwanao Florentina, una mpango gani naye? Mataka uliza kabla Dr. Vivian hajajibu kitu, akapigiwa simu akazungumza, alipokumaliza akasema, kwa sasa hivi siwezi kujibu swali lako Matayo, kwani nimetaarifiwa kwamba Teresa amekusha zinduka na anahitaji kuniona. Ninakwenda hospitali. Mtapenda kuongozana nami? Akauliza Dr. Vivian, akaongozana na akina Matayo kuelekea hospitali kumuona Teresa ambaye alikuwa amekwisha zinduka na alikuwa anaendelea vyema kabisa. Alitaka kufahamu kuhusu maendeleo ya uchunguzi na ndipo walipomfahamisha kila kitu kilichotokea. Dr. Vivian, nimefurahi kusikia yote yaliyotokea. Baada ya kunusurika kifo, kuna jambo muhimu sana ambalo nataka kuweza kuwaelekezeni.
Akasema Teresa na kueleza kila kitu kuhusiana na kilichotokea ndani ya ndege na hadi waliokuwa wamefanikiwa kutoka salama yeye na baba yake na hadi baba yake alivyokuwa ameuawa. Ilikuwa ni simulizi iliyokuwa imemfanya Dr. Vivian atoe machozi mengi sana. Ilimuumiza sana. Mwisho aliweka wazi kuhusiana na ule mkufu wa dhahabu aliokuwa amepewa na baba yake. Ndipo Mateo alipokumbuka kwamba alikuwa amepewa vifaa vya Teresa na kwenda moja kwa moja garini. Akafungua buti la gari na kukuta ule mkufu upo pamoja na nguo za Teresa. Akauchukua ule mkufu na kwenda nao ndani. Teresa akatoa machozi alipokuwa ameona ule mkufu na kumkabidhi Matayo aufanyie kazi ili wajue kuna nini. Matayo akachunguza ule mkufu na kugundua kwamba ule msalaba ulikuwa ni kifaa cha kuhifadhi kumbukumbu. Akampigia simu Austin na kumwomba ampeleke Kamila haraka sana pale hospitali, na baada ya dakika 20 Kamila akafika akapewa ule msalaba akauchomeka katika kompyuta yake na kukatokea kitu mfano wa ramani ambayo alipoichunguza iliwaelekeza kwamba kuna kitu kilikuwa kimefichwa ardhini sehemu fulani hivi katika nyumba ya Kanali Sebastian Matope. Wakatoka pale hospitali na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa Teresa, na Dr. Vivian akawaelekeza ilipokuwa nyumba ya baba yake ambayo ilikuwa imeungua moto, na kwa kufuata maelekezo yaliyokuwa katika msalaba ule wakafanikiwa kuipata sehemu ambayo ilikuwa imeelekezwa mahala kulikofichwa kitu alichokuwa amekielekeza Sebastian. Walichimba mahala pale na kukuta begi lililokuwa limefichwa kiustadi mno. Madam President, we have the football, akasema Matayo, na kwa furaha akamkabidhi rais lile begi ambaye alimwaga machozi. Hatimaye football, begi lililochukua uhai wa babangu limepatikana, akasema kwa sauti ndogo sana. Kwa pamoja wakalichunguza kilichokuwamo ndani ya ile begi na waligundua kwamba zilikuwa ni nyaraka zinazohusiana na utengenezaji wa gesi ya sumu, kitu ambacho kilikuwa kipo chini ya hospitali kuu ya Msindima. Jambo hili limekuwa ni siri kwa miaka mingi, na walioficha siri walitegemea sisi tuje kufanya maamuzi kuhusiana na kiwanda hiki. Binafsi siafikiani na utengenezaji wa gesi ya sumu uliokuwa unafanyika katika kiwanda hiki, hivyo kiwanda hiki kitaharibiwa na badala yake kutatengenezwa kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu. Gesi ya sumu ni silaha ya maangamizi, na sisi tuko mstari wa mbele katika kupinga silaha za maangamizi, hivyo tunatakiwa kuanza kuonyesha mfano sisi wenyewe. Nyaraka zote zilizomo katika mkoba huu wa football zinazohusiana na kutengeneza gesi ya sumu zitachomwa moto ili kuuzika kabisa mradi huu. Huu utakuwa ni mwisho wa the football, begi ambalo libeba siri kubwa na maisha ya watu wengi yamepotea kwa sababu ya hili begi. Hayo yalikuwa ni maamuzi ya Rais Dr. Vivian kuhusiana na kiwanda kile cha kutengeneza gesi ya sumu. Matayo, siwezi kuchoka kukushukuru wewe na wenzako kwa kazi kubwa mlioifanya. Nisamehe sana pia. Nisamehe sana kwa sintofahamu zilizokuwa zimejitokeza baina yetu wakati ukitekeleza jukumu hili. Wewe ni mtu ambaye sina namna ya kuweza kushukuru, kwani umeniokoa kutoka katika janga zito sana. Kama sio wewe, sijui hivi sasa ningekuwa nipo katika hali gani. Pamoja na kunisaidia kuniondoa katika kashifa ile, napenda kukuhakikishia kwamba zile fedha zote nitazipeleka katika miradi ya elimu. Kampuni ya Tani Best ambayo iliharibiwa kwa moto haitakuwepo tena, na nitafunga kila kitu na sitaki tena kujihusisha na masuala ya kibiashara. Nataka niwe mtumishi mwaminifu wa Tanzania. Hayo ni maamuzi yenye busara sana, Mheshimiwa Rais. Jambo hili litabaki katika vifua vyetu, talibeba hadi siku tunaingia kaburi. Hata fahamu mtu mwingine yote yule, akasema Meshack Jumbo. Jambo jingine ambalo naomba kutoka kwenu ni ushirikiano wenu wa karibu sana. Tumemaliza mtandao wa Marekani hapa nchini, na wale wote waliokuwa wanashiriki katika mtandao huo lazima wafikishwe mbele ya sheria na kupata adhabu kali kulingana na makosa mbalimbali waliokuwa wameyafanya. Naomba muwe karibu sana na mimi. Kila pale nitakapokuwa na uhitaji nitaomba msinikimbie. Matayo, Ikulu ni kama nyumbani kwako, unakaribishwa kufika muda wowote ule. Time to time let us have drinks and exchange ideas. Ushauri wako nauhitaji sana. Kamila, utapewa raia wa Tanzania na utaishi hapa kama ukipenda. Nimefurahishwa sana na kazi yako kubwa sana uliyoifanya. Pamoja na hayo, nitaandaa chakula maalum na kuwaita wote Ikulu ili niweze kuwashukuru kwa kazi kubwa uliyoifanya. Mwisho kabisa, Matayo, nahitaji kufahamu mahali alikozikwa Nathan. Nitahitaji pia mwili wa Tausi upatikane ili tuweze kuikabidhi kwa familia zao na kuzikwa kwa heshima. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ni heshima kubwa sana umenipa, nitakuja kukutembelea mara kwa mara. Kuhusu mili na kuahidi yote itapatikana na nitakukabidhi, akasema Matayo. Kisha wakaagana wakaondoka pale nyumbani na kuacha rais na Meshack Jumbo. Haikuwa kazi nyepesi, ila tumemaliza. Ni kazi ambayo iliyochukua miaka zaidi ya 10 bila kukamilika, lakini sisi tumeikamilisha ndani ya kipindi kifupi tu. Asante sana ndugu zangu, kwani bila ninyi kujitoa kwa hali na mali tusingeweza kabisa kuikamilisha ile kazi ngumu iliyokuwa imejaa hatari kubwa sana, akasema Matayo. Na safari ikaelekea nyumbani kwa Austin walikokuwepo akina Peniela. Matayo alimkumbatia kwa furaha sana mwanae Anamalia ambaye alifurahi mno kumuona tena baba yake. Nimefurahi sana kukuona baba. Asante Ana. It's over. Kila kitu kimekwisha. Peniela, asante sana kwa msaada wako mkubwa. Bila kuja Tanzania sijui tungemsaidiaje Dr. Vivian. Asante Matayo. Matayo, umejitoa sana kumsaidia Dr. Vivian, inaonyesha kwamba ni rafiki yako mkubwa. Is she single? Akauliza Peniela kwamba hana mtu. Yes, she's single, akajibu Matayo. Matayo akaita Peniela. Sifahamu nianzie wapi kukuelekeza kuhusiana na jambo hili. Jambo gani Peniela? Akauliza Matayo, na Peniela akafikiri kidogo kisha akasema, Matayo, nilikosea sana wakati ule. Nilifanya kosa kubwa sana kuachana na wewe kwani nilibuniwa na Anderson. Katika kipindi ambacho nilichokuwa nimekaa na Anderson nimegundua kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kunifaa zaidi yako wewe. Matayo ni wa kipekee kabisa. Na kwa muda ambao nilikuwa niko mbali na wewe nimeona umuhimu wako. Tafadhali Matayo, nakuomba urudishe moyo wako, unisamehe kwa yale yote ambayo nilikuwa nimekosea. Bado nakuhitaji sana Matayo. Nataka mapenzi yetu yarejee. Akasema Peniela huku machozi yakimtoka, akapiga magoti na kuomba Matayo msamaha. Inuka Peniela, akasema Matayo. Mimi na wewe tulikula kiapo mbele ya madhabahu ya Mungu kwamba hatutatengana, lakini ulipita upepo ukatutikisa na yakatokea lile kwa yametokea. Pamoja na kutenga, lakini sikuwahi kabisa kuwa na mpenzi yoyote, kwani naamini mwanamke pekee ambaye Mungu alikuwa amenipa ni wewe. Na wewe pekee. Bado nakupenda sana na niko tayari kuweza kupokea tena na kuendelea na maisha yetu kama tulivyokuwa tumeapa mbele ya madhabahu. Akasema Matayo, na Peniela akamkumbatia kwa nguvu akimwagia mabusu mengi sana. Huo ukawa ni mwanzo mpya wa wapenzi hawa ambao meli yao ilikumbwa na dhoruba kali sana kiasi cha kuwafanya watengane. Miezi minne baadaye, viongozi zaidi ya 20 wa mataifa mbalimbali duniani walikusanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere kushuhudia kutiwa saini kwa makubaliano ya kwanza ya kudhibiti silaha kali kati ya viongozi wa mataifa ya Marekani na Korea Kaskazini. Hii iliwezekana baada ya Rais Mike Straw na makamu wake kuachia madaraka na kuchaguliwa rais wa mpito Helmet Bryan, ambaye kwa kusaidiana na Rais wa Tanzania Dr. Vivian Matope walifanikiwa kuweza kumaliza mgogoro wa miaka mingi wa Korea Kaskazini na Marekani baada ya viongozi wa mataifa haya mawili kukubali kukaa meza moja na kuzungumza, na hatimaye wakakubali kuweka kando tofauti zao na hatimaye wakasaini mkataba wa amani baina ya nchi hizi mbili, na huu ukawa ni mwanzo mpya wa mashirikiano kati ya Marekani na Korea Kaskazini, jambo ambalo hakuna aliyewahi kuota kama lingewezekana. Kwa mara nyingine tena Tanzania ikaingia katika historia ya dunia ya kumaliza mgogoro huu uliokuwa umetishia amani ya dunia. Amani kwa dunia ikarejea, kwani hakukuwa tena na kitisho cha kuibuka vita ya tatu ya dunia. Ilikuwa ni siku ya furaha kubwa kwa Matayo kuonana tena na Kamila ambaye kwa sasa alikuwa ni mmoja kati ya walinzi wa rais wa Hermet Brian. Kamila alifurahi sana kumwona Teresa akiwa tayari amepona na anaendelea vyema kabisa. Nimepitia operation nyingi ngumu, lakini sikuwahi kabisa kupitia operation ngumu kama hii ya kulifumbua fumbo la the football, akasema Matayo, na wote wakakumbatiana kwa furaha, wakapongezana kwa kuifanikisha operation ile ngumu kweli kweli. Tamati. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika simulizi hii tamu iitwayo The Football, na fumbo zima la kitu inaitwa football tumemaliza kwa staili kama hiyo. Mimi Director ON na mtunzi wa simulizi hii ni Patrick CK. Mimi na wewe tukutane tena katika simulizi nyingine mpya, ni papa hapa ndani ya Simulizi Mix. Aidha ni ndani ya SMix Hub au YouTube channel ya Simulizi Mix au WhatsApp 0677 062 012. Natumai umeenjoy na umefurahi na umeelimika na umeburudika na umejifunza pia. Usikose kuwa nami katika simulizi mpya. Bye bye.